Wa Kalvari amenitendea.
Shangwe ninampa, shangwe ninampa, Yesu wa Kalvari amenitendea. Oh, yeah.
Amenitendea, amenitendea, Yesu wa Kalvari amenitendea.
Yesu. Shangilia Bwana. Haleluya. Amenitendea, amenitendea, Yesu wa Kalvari amenitendea, amenitendea,
Amenitendea, amenitendea, Yesu wa Kalvari amenitendea.
Yesu amenitendea, amenitendea, Yesu wa Kalvari amenitendea, amenitendea, Yesu wa Kalvari amenitendea.
Amenitendea, amenitendea, Yesu wa Kalvari amenitendea.
Okay, asanteni sana. Mungu awabariki sana. Tutasimama tu hivyo tuweze kuombea zaka na sadaka ili Mungu abariki. Wacheni tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumekushukuru kwa vile umetubariki na hakika umetuleta katika nyumba yako, na pia umetubariki na mali na umetubariki hata na hata afya. Mungu Baba, tunakushukuru kwa yale yote na hata pia baraka za ulinzi na katika hii kikao. Sasa tunasema asanti, pokea shukrani kwa hii kongamano ambaye umetengeneza. Ni mkono wako na ukuu wako Bwana. Asanti kwa baraka zako za fedha, baraka zako za watoto, baraka zako za mazao ambaye Mungu Baba umetupatia. Sifa na shukrani zako Mungu Baba. Tunabarikisha ile kitu ambayo tumetoa ili Baba iweze kufanya kazi yako, na ili Mungu Baba hata mahali imetoka uweze kubariki kila mmoja ambaye ametoa, zidi kumuonekania na kubariki kazi ya mikono yake aendako, na Baba hata akirudi kwake Mungu Baba kuwa pamoja naye, kama vile unasema katika kitabu chako Mungu Baba ya kwamba utatubariki kwa nyumba zetu, utatubariki kwa mifugo, utabariki kazi ya mikono yetu, utabariki kila kitu yetu Mungu Baba. Sifa na shukrani zako. Asanti Mwokozi. Tunanyenyekea mbele zako tukisema unastahili, unanifaa. Asanti Mwokozi. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Asanti sana. Sasa nitakaribisha pia worshipers waweze kutuongoza na a special song ili tuweze kukaribisha our bishop, sababu ako pamoja nasi, na ili aweze kutuongoza sehemu hiyo ingine. Na mbarikiwe sana, nimefurahia sana kwa kuwa mbele zenu na hata kunena mbele zenu. Mbarikiwe sana. Asanteni. Mnaweza mkaketi.
All we've come to do. Casting crowns, lifting hands, bowing up is all we've come to do. Oh, oh, oh. Casting crowns, lifting hands, bowing down. Casting crowns, lifting hands, bowing down.
It's all we've come to do.
We are casting crowns, lifting hands, bowing down.
Casting crowns, lifting hands, bowing down.
Is all we are casting crowns, lifting hands, bowing high,
Casting crowns, lifting hands, bowing down. It's all we've come to do.
We sing Adonai,
Adonai,
Adonai, Adonai, Adonai.
Adonai, Adonai, you reign on
Oh, Adonai,
Adonai,
Adonai, oh, Adonai, Adonai.
Adonai, Adonai, you reign on
Oh, we will love in your name, Oh, Adonai, oh, Adonai,
We will rise in your Adonai, you reign
we sing Adonai,
Adonai,
Adonai, oh, Adonai, oh, you reign on high, we will love in your name,
Adonai, Adonai, In your name,
Adonai,
Adonai,
you reign on high, you reign on high. Ooh, ooh, you reign on high.
Praise Him. Praise Him. Praise Him. Praise Him. Praise Him. We have assembled to praise the one we love. We join the chorus of the angels above. Oh yes, they sing Hosanna and praises to our King. So we lift our voices all together now and sing. Oh yeah. Praise you, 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 praise you.
We are your children. We're here to see your face. Tonight we come boldly before your throne of grace
To worship you,
to love and worship you, and listen to your voice. You are our Father, our hearts rejoice. So we praise you, praise Him, praise Him, praise Him. We praise
Tusimame zote.
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na neema, na neema tele.
Asante Baba,
Umejawa na neema, na neema tele.
Yahweh, Asante Yesu,
Kama sio
Yahweh, asante Yesu,
wewe, kama sio Yesu, ningekuwa
Baba, asante Yesu,
Yesu umejawa na neema.
Yahweh, asante Yesu,
Yesu umejawa
Mfalme, asante Yesu,
Baba,
asante Baba, asante Yesu,
Baba umejawa
Yahweh, asante Baba,
Yesu umejawa
Tuinue sauti zetu kuabudu Bwana, tukiinulia Jehova mikono yetu.
asante Baba, asante Yesu,
umejawa na
asante Baba, asante Yesu,
Yesu amejawa na neema.
Yahweh, asante Yesu,
Kama sio wewe,
kama sio wewe, ningekuwa wapi Yesu? Umejawa na rehema, umejawa na rehema, umejawa na rehema, kama sio wewe, wewe, kama sio wewe, wewe, kama sio wewe, wewe, umejawa na rehema, umejawa na rehema,
Haleluya.
Hallelujah.
I would like us to pray as we are standing.
No nyende tũhoe tũrũgamĩte, koguo rekei tũhoe.
So let us pray. Our Heavenly Father, Jehovah God Almighty is your name.
Ithe witũ wa matu-inĩ, Jehova Ngai mwene hinya wothe nĩrĩo rĩtwa rĩaku.
You are the God of heaven, the Father of our Lord Jesus, the God of Abraham, Isaac, and Jacob,
We nĩwe Ngai wa matu-inĩ, Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, Ngai wa Ibrahimu, Isaki na Jakubu, Ngai wa Elija, Ngai wa Musa,
the God of Elijah, the God of Moses, the Father of our Lord Jesus, our Savior, the King of Kings, the darling of heaven, and the King who is coming.
Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, mũhonokia witũ, mũthamaki wa thamaki, mwendwa wa igũrũ na mũthamaki ũrĩa ũroka.
We thank you today for allowing us to come and worship you and to honor you, to celebrate you, and even Jehovah, to be witnesses, Lord,
Nĩ twagũcokeria ngatho ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũtwĩtĩkĩria tũke gũgũthathaiya na gũgũtĩĩa, gũgũkenerera, ona Jehova nĩgetha tũtuĩke aira wa maũndũ marĩa manene ũreka thĩinĩ wa matukũ maya ma mũico thĩinĩ wa history ya kanitha.
of the wonderful things you are doing at this very late hour in the history of the church. We thank you, Jehovah.
Nĩ twagũcokeria ngatho.
Now as we open our Bibles and share your word, we pray that you lead us, Jehovah, that you take over, that you may minister to us today in the mighty name of Jesus.
Rĩu tũkĩhingũra irĩkanĩro citũ na kũgayana kiugo gĩaku, twahoya ũtũtongorie Jehova, nĩgetha woerere, nĩgetha ũtwarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa inene rĩa Jesu.
I surrender this service to you, our God, that you may do as you wish, Lord.
Ndaneana igongona rĩrĩ kũrĩ we Mwathani witũ, nĩgetha wĩke wendi waku.
That's why, Lord, as a church, we humble ourselves before you and we welcome your Holy Spirit, your mighty Holy Spirit, our counselor, our teacher, and our guide.
Na nĩkĩo Mwathani ta kanitha nĩ twenyihia mbere yaku na twanyita ũgeni roho waku mũtheru, roho waku mũnene ũrĩa ũtũtaraga, ũrĩa ũrĩ we mwarimũ witũ na ũrĩa ũtũtongoragia.
Welcome, Holy Spirit of the Lord.
Nĩ tũkũnyitĩte ũgeni roho mũtheru wa Ngai, ũka woerere, ũka ũtũteithie mũthenya wa ũmũthĩ, ũka nĩgetha ũtũkũme thĩinĩ wa rĩtwa inene rĩa Jesu.
Come and take over. Come and correct us today. Come and rebuke us today. In the mighty name of Jesus. Thank you, Jehovah.
Thank you Jehova.
Even as we sit, Lord, we subject ourselves, Lord, under the leadership of your Holy Spirit, that he may do as he will, that we may praise you and honor you.
Ona tũgĩikara thĩ Mwathani, tweiga rungu rwa gũteithio nĩ roho waku mũtheru, nĩgetha eke wendi wake, nĩgetha tũkũgoce na tũgũtĩĩe
In Jesus' mighty and most holy name,
thĩinĩ wa rĩtwa inene mũno rĩa Jesu twahoya, na andũ othe moige
we do pray, and everybody say, amen. Tupigie Bwana makofi.
nĩ tũhũrĩre Mwathani rũhĩ.
Unaweza geukia jirani umsalimia na umkaribisha katika nyumba ya Bwana.
No ũgarũrũkĩre ũrĩa mũrigainie ũmũnyite ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ya Mwathani,
Na ukifanya hivyo kwa tabasamu ya uso wako itakuwa bora zaidi.
na weka ũguo canjamũkĩte ũkorwo wĩ ũndũ mwega makĩria.
Haleluya.
Haleluya.
Ama kuna mtu alipatia watu maji ya ndimu ndio watu ameweka sura ya kazi.
Kana hihi kwĩ mũndũ ũheire andũ maĩ ma ndimũ?
Haleluya.
Haleluya.
Asante sana. Tunaweza keti katika jina la Yesu.
Nĩ thengio mũno, no tũikare thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Majina yangu naitwa Askofu James Gichuru.
Ha marĩtwa njĩtagwo Mũthikabu James Gĩcũrũ, ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ Mwathani.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mimi ni mchungaji hapa Thika.
Niĩ ndĩ mũhunjia gũkũ Thika, kanitha ũyũ wa Thika,
Kanisa hili la Thika. Hapa ndio tunaabudia.
gũkũ nĩguo tũthathayagĩria,
Ndio Bwana ametubariki napo
nĩho Mwathani atũrathimĩte naho,
tukigoja arudi.
o twetereire acoke.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Nilipitia Kiambu asubuhi.
Nĩngereire Kiambu rũcinĩ, kanitha witũ wa Kiambu, nĩ ũndũ wa cuguri cia wĩra wa Mwathani,
Kiambu, kanisa yetu ya Kiambu, kwa shughuli tu za kazi ya Bwana. Nashukuru Bwana kwa sababu ya neema ya safari kwenda na kurudi.
na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi wa thabarĩ gũthiĩ na gũcoka.
Hatimaye niko hapa.
Mũico-inĩ ndĩ gũkũ.
Nimepewa salamu zenu kutoka Kiambu.
Nĩ ndaheo ngeithi cianyu kuma Kiambu,
Zipokeeni kwa sababu ni zenu.
mũciamũkĩre nĩ tondũ nĩ cianyu.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Nilikuwa nafikiria mtafurahi zaidi kwa sababu ya kusalimiwa na watu ya Kiambu.
Ngwĩciragia nĩ mũgũkena makĩria nĩ ũndũ wa kũgeithio nĩ andũ a Kiambu.
Asante sana.
Nĩ thengio mũno.
So nataka kuwakaribisha nyote katika nyumba hii.
Koguo ndĩrenda kũmũnyita ũgeni inyuothe thĩinĩ wa nyũmba ĩno, mũrĩ anyite ũgeni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu,
Karibuni katika jina la Yesu. Na nimefurahi sana kuwaona.
na ndĩna gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa kũmuona.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Najua tuko na wageni.
Nĩ njũĩ twĩna ageni,
Kama wewe ni mgeni umeshiriki nasi kwa mara ya kwanza,
na angĩkorwo wĩ mũgeni nĩ hĩndĩ wanyitanĩra na ithuĩ rita rĩaku rĩa mbere,
tafadhali ningeomba usimame ndio tukutambue mahali ulipo kwa jina la Yesu.
ndagũthaitha ũrũgame nĩgetha tũkũmenye o hau ũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
So wageni wetu wote mnaweza simama.
Koguo ageni aitũ othe no mũrũgame, no mũrũgame tu.
Unaweza tusimama. Asante sana.
Nĩ thengio mũno.
Wow, tupigie Bwana makofi mazuri
Nĩ tũhũrĩrei Mwathani rũhĩ
kwa sababu ya wageni.
nĩ ũndũ wa ageni.
Tupigie Bwana makofi mazuri kwa sababu ya wageni.
Nĩ tũhũrĩrei Mwathani rũhĩ wega nĩ ũndũ wa ageni.
Haleluya.
Haleluya.
Nimeona nikiwapea dakika moja moja hiyo itakuwa kama dakika 50, si ndio?
Ndona ndamũhe ndagĩka ĩmwe ĩmwe, ici igũkorwo i ndagĩka ta 50.
Siniulize kama miongoni mwenu kuna wachungaji ndio wawakilishe.
Rekei njũrie kana gatagatĩ-inĩ kanyu hena mũhunjia nĩgetha mũrũgamĩrĩre.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Tunaweza kuwa na mchungaji miongoni mwenu.
No tũkorwo na mũhunjia gatagatĩ-inĩ kanyu.
Asante sana.
Thengio mũno.
Ama ningewakaribisha ndio mmoja awatambulishe, si ndio? Alafu mchungaji aongee ama uko pamoja na wao? Uko wewe kwanza simama hapa. Kujeni hapa ndio mzuri. Ndio msikie tumewakaribisha, si ndio? Unajua mkiwa hapa karibu mtaona kweli tulikaribishwa. Si mtu akikukaribisha akulete kwa meza, karibu na mezani hapa utasikia mzuri. Kujeni tu nyote wageni wetu kwa jina la Yesu.
Ũkai tu inyuothe ageni aitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Sababu mmetutembelea.
Nĩ tondũ nĩ mũtũcereire rĩ, nĩ tũracokia ngatho.
Tunashukuru. Wacha wadugu wakue pande hii, wadada wakue pande hii ndio tukae mzuri.
Reke arũme makorwo mwena ũrĩa na atumia mwena ũyũ.
Wadada kujeni pande hii, iko nafasi kubwa. Kujeni tu, kujeni tu, nyinyi ni wageni wetu. Tupigie Bwana makofi.
Nĩ tũhũrĩrei Mwathani rũhĩ.
Haleluya.
Haleluya.
So sidhani kama tungekosa mchungaji tunaweza kosa mzee wa kanisa. Iko?
Ndiũĩ kana twaga mũhunjia no twage mũthuri wa kanitha.
Oh, iko mzee wa kanisa.
Hena
Wacha nimpe microphone atusaidie kwanza, atusalimie kwanza. Kuja pada hapa juu. Pada hapa juu.
Asante Bishop.
Thengio mũthikabu.
Ningetaka chukua nafasi hii wasalimie nyote katika jina la Yesu. God is good and all the time. Asante kwa siku ya leo.
Nĩ thengio nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ.
Nimetembelea kanisa lenu kwa mara ya kwanza
Nĩ ndacerera kanitha witũ rita rĩa mbere.
nikiwa na timu hizi unaona hapa.
Ndĩna gĩkundi gĩkĩ mũrona haha.
Tuko vikundi viwili.
Twĩ ikundi igĩrĩ.
Kuna kikundi ile mimi najua kila mtu ambao tumekuja na wao,
Kwĩna gĩkundi kĩrĩa njũĩ andũ othe kĩrĩa ndoka nao,
na kuna kikundi kingine ambao pia wametusindikiza.
na kwĩna gĩkundi kĩngĩ matumagaria.
Hicho kikundi wamekuja na wao, inueni mikono.
Wale watu nimekuja nao wote, mimi kwanza wajua labda hawajui nani anaongea.
Ndio.
Mimi naitwa Joseph Mungai Mwaura
Njĩtagwo Joseph Mũngai Mwaũra
na mimi ndiye baba yake Clement.
na nĩ niĩ ithe wa Clement.
Kwa hii shughuli ya siku ya leo
Nĩ ũndũ wa shughuli ya mũthenya wa ũmũthĩ
walitualika tuwe na pamoja nanyi.
maratũnyitire ũgeni nĩgetha tũkorwo hamwe na inyuĩ.
Kwa ile group nimekuja naye kutoka Mangu, ningetaka tu muinue mikono.
Gĩkundi kĩrĩa twaima hamwe Mang'u no nyende muoe moko na igũrũ.
Asante sana, tuwapigie makofi.
Nĩ tũmĩhũrĩre irũhĩ
Asante sana.
Niki hand over,
ngĩneana.
simama. Huyu ndiye bibi yangu, ndiye mama Clement.
Ũyũ nĩwe mũtumia wakwa, nĩwe nyina wa Clement.
Haya, group yetu tukae chini, wengine wajitambulishe. Asante sana.
Asante sana. God bless you.
Gĩkundi gĩakwa tũikare thĩ, acio angĩ memenyithanie.
Uliniahidi kutembea na kweli umetimiza. Hata kama nimegoja kama miaka 4. Asante sana. Thank you. Kuna hiyo kikundi kingine nimeambiwa, oh, ndio uko naye.
Thank you.
Asante sana. Thank you.
Praise the Lord.
Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani agocwo.
Naitwa Pastor Victor
Njĩtagwo mũhunjia Victor
na mimi ndio mhudumu mkuu wa kanisa la Ndaragwa, madhabahu ya Ndaragwa Repentance and Holiness.
na nĩ niĩ mũhunjia mũnene thĩinĩ wa kanitha wa Ndaragwa Repentance and Holiness.
Na Milly ni dada yangu, ndiye mkubwa wangu. Mimi ni watatu, yeye ni wa pili.
Na Milly nĩwe mũrũ wa mwarĩ wa maitũ ũrĩa niĩ nũmĩrĩire.
Na Clement tayari ashakuwa ndugu yangu, huyu ni ndugu yangu wa roho kabisa.
Na Clement nĩ mũrũ wa ithe kĩroho biũ.
Na hii ni familia yetu, hawa ni watu wetu wote.
Na andũ aya nĩ andũ aitũ othe.
Niko na mamangu hapa, niko na baba yangu hapa.
Ndĩna mami haha na baba harĩa.
Acha mama achukue mkono. Oh, asante sana. Tumpigie makofi.
Nĩ tũhũrĩrei Mwathani rũhĩ.
Na baba ndio huyu hapa.
Na baba pia. Asante sana. God bless you.
Au ndio wazazi wa Milly.
Acio nĩ aciari a Milly.
Najua Bishop alikuwa amenikaribisha wakati tulikuwa Nakuru, lakini sasa nimefika.
Umefika.
Asante.
Thank you so much. Asante sana. Kumbe hawa wageni ni wangu wote.
Thengio mũno. Ageni aya kumbe nĩ akwa othe.
Asante, tumeshukuru sana.
Nĩ twacokia ngatho mũno.
Bwana wabariki.
Mwathani amũrathime.
So wachungaji na wazee wa kanisa wale mko, mtaketi hapa, mtapewa viti hapa. Hapa ndio mahali pa wachungaji na wazee wa kanisa.
Kwa heshima ya msalaba. So wageni wetu asanteni.
Ageni aitũ nĩ thengiũ.
Baada ya ibada tutakutana
Thutha wa igongona nĩ tũgũcemania na nĩ tũkwaria maingĩ makĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
na tutaongea mengi kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Haleluya.
Haleluya.
So pia nimefurahi kuona Esther.
Koguo nĩ ndakena gũkuona Esther.
Asante sana. Naona Mungu amekuponya.
Nĩ nyonete Mwathani nĩ akũhonetie.
Simama utupigie mkono.
Rũgama ũtũgeithie ũguo.
Wacha tupigie Bwana makofi.
Nĩ tũhũrĩrei Mwathani rũhĩ.
Nashukuru kukuona ukiwa mzima
Nĩ ndĩracokia ngatho kuona wĩ mũgima
na Bwana kukurudisha baada ya kupitia hiyo hali
na Mwathani gũgũcokia kanitha-inĩ thutha wa kũgerera handũ hau ũragereire ona nĩ ũndũ wa gũkũiga wega.
na hata kwa sababu ya kukuhifadhi. Asante sana.
Nĩ thengiũ.
God bless you.
Ngai akũrathime.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Sijui nani mwingine sijasalimia. Oh, nimekuona Overseer Rose. Hata wewe nimekusalimia.
Ona nawe nĩ ndakũgeithia.
Thank you.
Nĩ thengiũ.
Kila mtu tumesalimiana.
Andũ othe nĩ twageithania.
Ningependa tufungue Biblia zetu
No nyende tũhingũre irĩkanĩro citũ
kitabu cha Mathayo 22.
ibuku rĩa Mathayo 22.
Na nilikuwa nataka kubadilisha lugha leo. I don't know whether the brother from Uganda is present today or is not in school. He is present? Oh, he's sir, thank you so much. So I can change the naweza badilisha lugha kidogo. So we are reading the book of Matthew
Tũrathoma ibuku rĩa Mathayo
22.
22.
Let me confirm for you the verse. So Matthew 22,
Mathayo 22
you are reading from verse 1. Read from verse 1 to verse 14.
mũhari wa mbere nginya wa 14.
Read for us in English.
The book of Matthew chapter 22, from verse 1 to verse 14. The parable of the wedding feast. Verse 1, the Bible reads, Jesus again used parables in talking to the people. The kingdom of heaven is like this. Once there was a king who prepared a wedding feast for his son. He sent his servants to tell the invited guests to come to the feast, but they did not want to come. So he sent other servants with this message for the guests. My feast is ready now. My bullocks and prize calves have been butchered and everything is ready. Come to the wedding feast. Number 5. But the invited guests paid no attention and went about their business. One went to his farm, another to his shop, while others grabbed the servants, beat them, and killed them. 7. The king was very angry, so he sent his soldiers, who killed those murderers and burnt down their city. Then he called his servants and said to them, My wedding feast is ready, but the people I invited did not deserve it. Now go to the main streets, invite the feast as many people as you find. 10. So the servants went out in the streets, gathered all the people they could find, good and bad alike, and the wedding hall was filled with people. 11. The king went in to look at the guests and saw a man who was not wearing wedding clothes. Friend, number 12, how did you get in here without wedding clothes? The king asked him, but the man said nothing. Then the king told the servants, tie him up hand and foot and throw him outside in the dark. There he will cry and grind his teeth. Number 14. And Jesus concluded, many are invited, but few are chosen.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Hallelujah.
Haleluya.
Ndĩrenda kwaria ũhoro wa ũhiki
Nataka kuzungumza kuhusiana na harusi kwa sababu najua umewahi kwenda harusi
tondũ nĩ njũĩ mwanathiĩ ũhiki na ũmũthĩ nĩ ũkona ũhiki.
na leo kutakuwa na harusi.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Na nĩgetha ũmenyage atĩrĩrĩ, ũgĩthiĩ rĩ, nĩkĩĩ gĩkoragwo kuo ũhiki-inĩ?
Na ili upate kujua ukienda ni nini ambayo huwa huko,
Bwana asifiwe. Na nĩ wega kũmenyaga rĩrĩ, mũhiki nũ na mũhikania nũ.
na ni vyema kufahamu bi harusi ndiye nani na bwana harusi ndiye nani.
Hĩndĩ ĩmwe rĩ, Jesu nĩ aheanire ngerekano haha,
Wakati mmoja Yesu alipeana mfano hapa,
tondũ kĩrĩkanĩro gĩakwa nĩ gĩa Gĩthũngũ,
kwa sababu Biblia yangu ni ya Kikuyu,
kĩandĩkĩtwo the parable of the wedding banquet,
imeandikwa ile ambayo ni mfano ya harusi,
kana akauga nĩ ngerekano ya iruga rĩa ũhiki.
ama anasema ni mfano ya mankuli ya harusi, na anasema
Na akauga atĩrĩrĩ, atĩ Nĩ ũthamaki wa matu-inĩ rĩ, ũthamaki ũhananĩtio na mũthamaki waharĩrĩirie ũhiki nĩ tondũ wa mũriũ.
ya kwamba ufalme wa mbinguni umefananishwa na mfalme ambaye aliandaa harusi kwa niaba ya mwanawe.
Ũguo ndwarĩ ũhiki wa kawaida ta rĩu ta ũyũ rĩu, tondũ Waithaka nĩ tũkĩũĩ ti mwana wa mũthamaki, nĩ tũĩ mũĩ wega,
Kwa hivyo haikuwa harusi ya kawaida kama hii, kwa sababu tunajua Waithaka si mwana wa mfalme, ni mtu ambaye tunamjua.
kana tiguo? Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Rĩu warĩ ũhiki wa mwana wao wa mũthamaki,
Kwa hivyo hiyo ilikuwa harusi ya mwana mfalme.
nĩ mohiki ta marĩa tuonaga TV-inĩ.
Ni harusi kama zile ambazo tunaona kwa runinga.
Na kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩrĩrĩ, mũthamaki ũcio rĩ, agĩta andũ arata ake.
Nayo Biblia inasema huyo mfalme akaita marafiki zake.
Ũguo acio nĩ andũ atongu na andũ a bata arĩa endete
Kwa hivyo hao ni watu ambao ni matajiri na watu wa maana wanaofahamika ambao aliwapenda na aliowaheshimu sana.
na ahete gĩtĩo. Ũguo matiarĩ o andũ a kawaida, marĩ andũ atongu.
Kwa hivyo hao hawakuwa watu wa kawaida, walikuwa watu matajiri.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Na rĩrĩa metirwo rĩ ũhiki-inĩ rĩ, ũhiki nĩ wakinyire na ũkĩharĩrĩrio na ng'ombe na mbũri igĩthĩnjwo
Na wakati waliitwa katika hiyo harusi, harusi ikafika na ikaandaliwa, na ndume na mbuzi wakachinjwa, na ile ufahari wote na mankuli yote ikaandaliwa.
na iruga rĩkĩharĩrĩrio. Mũthamaki agĩtũmana akiuga atĩrĩrĩ, na ũmenye atĩrĩrĩ, mũthamaki ũyũ rĩ, ndetaga andũ a bũrũri ũcio mariganĩtie,
Naye mfalme akatumana akasema, na ujue huyu mfalme hakuwa anaita watu wa taifa jirani,
etaga andũ a bũrũri wake.
alikuwa anaita watu wa taifa lake mwenyewe.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Andũ a bũrũri wake arĩa we mwenyewe athaga.
Watu wa taifa lake ambao yeye mwenyewe aliwatawala.
Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, andũ acio rĩ, nĩ magĩrĩirwo nĩ kũigua mũthamaki wao
Kwa hivyo ni kama kusema hao watu walipaswa kumsikia mfalme wao
moke ũhiki wake wa mwana wake.
waje harusi ya mwanawe.
No kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩrĩrĩ, mũthenya wakinya mathiĩ kwĩrwo ũhiki nĩ ũmũthĩ na nĩ mũharĩrĩrie, mambirie kũheana itũmi.
Lakini Biblia yasema siku ilipowadia, walipoenda kuambiwa harusi ni leo na imeandaliwa, walianza kupeana vijisababu.
Ũmwe akiuga atĩrĩrĩ, ndĩrakorirwo ndagũra ng'ombe 10 na ikari ciacio
Mmoja akasema, mimi nilikuwa tu nimenunua ng'ombe 10 na magari yake ya ng'ombe ya kulima, kwa hivyo nataka kwenda kuwajaribu.
cia kũrĩma, rĩu ndĩrenda gũthiĩ gũcigeria. Na ũngĩrora mũno rĩ, ũngĩgũra kĩndũ nduka-inĩ rĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkĩgeria kana nĩ kĩraruta wĩra na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka,
Na ukiangalia vizuri, ukinunua kitu dukani unastahili kwenda kujaribu kuona kama inafanya kazi haraka iwezekanavyo, kwa sababu ukikawia
tondũ waikara mũno rĩ, nĩ gũkuoneka ta ũrambĩte kũhũthĩra,
itaonekana ni kana kwamba ulikuwa umeanza kutumia, ilipoharibika ukarejesha.
gĩathũka ũracokia. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩu rĩ, nĩ kĩarĩ gĩtũmi valid.
Hiyo ni kama kusema hiyo sababu ilikuwa sababu tosha, ilikuwa sababu tosha, Hakwenda harusi.
It was a valid reason. Ndagĩthire ũhiki. Nake ũcio ũngĩ rĩ, akiuga atĩrĩrĩ, in fact ũmwe augire ndĩrahikanirie hwaĩ,
Naye huyo mwingine akasema, hata hivyo mmoja akasema hata nilioa hapo jana, na ni kweli hauwezi oa jana kisha uende harusi ya mwingine asubuhi, huenda ionekane kana kwamba haukutaka huyo mke.
na nĩ ma ndũgĩkĩhikania hwaĩ, ũcoke ũroke ũhiki wene rũcinĩ, kwahota kuonekana atĩrĩrĩ, to ũtarendaga mũtumia ũcio, kana tiguo?
Si ni kweli?
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
No rĩrĩ, mũthamaki erwo ũguo rĩ, nĩ arakarire mũno, na ngenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, Jesu akiuga ũũ rĩ, augaga ndĩraria ũhoro wa ũthamaki wa matu-inĩ,
Lakini mfalme alipoambiwa hivyo akakasirika sana, na akataka kusema, na ninataka kuambia, Yesu akisema hivi, ninazungumza kuhusiana na ufalme wa mbinguni, ufalme wa mbinguni.
the kingdom of heaven. Nĩguo aheanaga ũhoro waguo.
Huo ndio alikuwa anapeana kuhusu.
Akĩenda kuga atĩrĩrĩ, ona ni ndĩ mũthamaki rĩ, na andũ arĩa ndakuĩrĩirie arĩa magĩrĩirwo nĩ kũhe gĩtĩo rĩ,
Anataka niseme, hata mimi nikiwa mfalme na watu ambao niliwafia walifaa kuniheshimu,
ũguo nao ndameta kĩhiko-inĩ rĩ, nĩ kũrĩ makarega gũka.
hata wao nikiwaita harusini, kuna wale ambao watakataa kuja.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, we ũrona atĩa?
Basi swali ni,
Wĩ busy mũno,
wewe unaonaje? Uko na shughuli tele sana, uko kwa shughuli tele,
wĩ busy mũno, tondũ nĩ taguo kĩrĩkanĩro kĩrauga andũ aingĩ marĩ busy.
kwa sababu hivyo ndivyo Biblia inasema watu wengi walikuwa kwa shughuli.
No mũthamaki akiuga atĩrĩrĩ, akiuga nĩ marega ĩĩ.
Lakini mfalme akasema, akauliza, wamekataa? Ndio.
Ũngĩthoma gospel tondũ nĩ inya rĩ,
Ukisoma hii vitabu za Injili, maana ni 4,
ithatũ nĩ ciarĩtie ũhoro wa ũhiki ũyũ,
3 zimezungumza kuhusu hii harusi, na huwa zinasema,
na nĩ ciugaga atĩrĩrĩ, imwe nĩ ciugaga mũthamaki nĩ atũmanire
na zingine husema mfalme alituma watu, watu hao waende waadhibiwe, na ingine inasema waende washikwe, warushwe korokoroni.
andũ acio mathi maherithio, na ĩngĩ ĩkauga mathiĩ manyitwo maikio korokoro. No haha tũkerwo atĩrĩrĩ,
Lakini hapa inasema,
na ikika na he version yugaga atĩ nao andũ acio matũmanĩirwo rĩ,
na kuna tafsiri ambayo inasema na wale watu ambao walikuwa Wametumiwa wajumbe ili waje.
Ona to kũrega gũka ũhiki, nĩ kũrĩ angĩ manyitire acio mamatũmĩte matũmĩtwo,
Si kukataa tu, walikataa kuja harusi. Kuna wengine kuna wale ambao walishika wale wafanyakazi waliotumwa, wakawapiga na kuwaumiza na wakawatenda mabaya.
makĩmahũra na makĩmatihangia na makĩmeka ũru. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Ũngĩkĩũria rĩ, mahũragĩrwo kĩ?
Basi ukijiuliza walikuwa wanapigiwa nini?
Na no gũgĩtũmwo athiĩ wĩre mũndũ oke ũhiki.
Na ni kutumwa tu, walitumwa, enda waambie fulani aje harusi.
Ũguo ngakĩenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ wĩriragĩria gũgatuĩka mũhunjia ta niĩ rĩ,
Basi ningependa kukuambia, kama umewahi tamani kuwa mchungaji kama mimi, kuwa mchungaji ni jambo nzuri, lakini jitayarishe kutukanwa na usitukanane.
gũtuĩka mũtungatĩri nĩ kwega, no wĩharĩrie kũrumwo na ndũkarumane. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Kana tiguo?
Ama sivyo?
Wĩ mũtungatĩri ona ũngĩrumana, mũndũ angĩkũruma ũmũrumia ũcio ũgũkũruma gakũragia na ndũkoragwo wĩ pastor,
Na basi ukitukanwa na mtu na wewe umtukane, basi huyo ambaye alikuwa anakutukana atakuuliza, je, wewe si wewe huwa ni mchungaji?
na nĩwe ũgũgũcogothete.
Na ni yeye ambaye alikuwa amekutukana kwanza.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Ũguo rĩ, wĩra ũrĩa tũrutaga rĩ, na wĩra ũrĩa ndĩraruta rĩ, no wa kũmwĩtĩra kĩhiko gĩa gatũrũme.
Kwa hivyo ile kazi ambayo sisi hufanya na ile kazi ambayo nafanya ni ya kuwaitia tu harusi ya mwanakondoo.
Na nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, tiga no ngoro cianyu itangĩona,
Na najua ya kwamba ni vile tu siwezi ona mioyo yenu.
kũrĩ ũngĩ ũrona nĩ ndĩrate mathaa make.
Kuna mwingine ambaye anaona ninapoteza muda wake.
Haleluya.
Haleluya.
Nasema kuna wengine wanaona napoteza muda yao, wengine wanaosema na huyu anaongeaje Kikuyu mbele yangu. Usijali, hiyo ndio lugha nilijifunza kwanza, si ndio? Sababu watu wako na maneno mingi ya kuwazuia wasiende harusi ya mwana kondoo.
Nĩ tondũ andũ mena maũndũ maingĩ ma kũmagirĩrĩria mathiĩ ũhiki-inĩ wa mwana-kondoo wa Ngai.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani Jesu agocwo.
Na mũnjokagirie wega ta andũ marĩ ũhiki-inĩ.
Na andũ na nijibu vizuri kama watu ambao wako katika harusi.
Nasema mnijibu mkiwa na furaha kama watu walio kwenye harusi na watu wana practice kwenda harusi ya mwana kondoo kule mbinguni, si ndio? Bwana asifiwe. Sababu mtu akikuja harusi yako na amevaa sura nyingine hivyo, mwambie aweke tu hiyo siku ile kutakuwa na mazishi apeleke huko, sababu harusi inakuwa ya furaha. Siku ya huzuni ikifika watu wanafanya nini? Wanahuzunika. Haleluya. Bwana asifiwe. Wewe unaona jirani amekaa aje? Muulize, tulio hamwe, tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Haleluya.
Haleluya.
Sasa rĩu rĩ, ũhiki ũgĩtanwo, rĩrĩa maregire gũka, kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩrĩrĩ, mũthamaki agĩtũmana akiuga thiĩi kũu ĩ, na kũu thutha wa nduka ĩ,
Sasa harusi watu wakaitwa. Walipokataa kuja, Biblia husema huyo mfalme akatumana akasema, endeni huko nyuma ya maduka na kando ya njia huko,
na mĩkĩra ya njĩra ĩ, kũu ũguo ĩ, kũrĩa twĩtaga na language ya ũmũthĩ twĩtaga jobless corner,
na kule ambako kawaida kwa lugha ya kisasa tunasema mahali ya pembe ya watu ambao hawana makazi.
mũthiĩ arĩa mũgũkora kũu rĩ, mũmere moke.
Mwende wale ambao mtawapata kule, muambie waje.
Nao magĩthiĩ magĩtwo na magĩũka.
Nao wakaenda wakaitwa na wakaja.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Ndirĩ ndathiĩ ũhiki wa mũndũ mũnene mũno, no nĩ ndathiĩte wa DO hĩndĩ ĩmwe.
Sijaienda harusi ya mtu wa ngazi ya juu sana, lakini nimewahi enda ya harusi ya DO.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Na nĩ ndanyitithanagia, no ngĩona atĩrĩrĩ, andũ arĩa mokĩte marĩ a kĩrathi kĩa igũrũ,
Na ni mimi nilikuwa naunganisha, lakini nikaona watu ambao walihudhuria walikuwa wa ngazi za juu, na kulikuwa na watu wengine,
na kũrĩ andũ angĩ tondũ nĩ gũkĩrĩ ikundi ici ciĩkoragwo gũkũ icagi-inĩ,
kwa sababu kuna hizi vikundi ambavyo viko huku vijijini.
rĩu DO nĩ aroraga.
Sasa DO alikuwa anaangalia,
Rĩu nĩ kũrĩ andũ a mtaa mokĩte, vijana marĩ ho,
kuna watu wa mtaa, kuna vijana fulani wa mtaa ambao walihudhuria na walikuwa wanamsalimia na wanamwambia ni aje mkubwa, naona akiwafanyia hivyo.
na nĩ mamũgeithagia makamwĩra ni aje mkubwa, ngona meka ũguo. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
No warĩ ũhiki warĩ mũrangĩre nginya nĩ borithi.
Lakini ilikuwa harusi ambayo ilikuwa inaangaliwa vizuri hata na polisi.
Hihi no korwo nĩ ũrĩ wathi wa mũndũ iga igũrũ, niĩ ndathiĩte wa DO, ndiũĩ we wathiĩte waũ.
Huenda wewe umewahi hudhuria harusi ya mtu wa ngazi ya juu zaidi, mimi ilikuwa ya DO.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
No rĩrĩ, harĩ andũ acio maumĩte na kũu ũguo mũtai-inĩ rĩ,
Lakini miongoni mwa wale watu ambao walikuwa wametoka kule mtaani, mahali walipokuwa, walipoenda nyumbani,
harĩa marĩ rĩ, mainũka rĩ, ngĩigua gũkĩrwo atĩ tũtapu tuma hau nĩ twakũrwo.
nikasikia watu wakisema ya kwamba mahali ambapo walikuwa wamekaa, zile taps za maji ambazo zilikuwa hapo, mifereji ya maji imeng'olewa zile taps zao.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Ngĩigua nĩ twakũrwo na nĩ tũrire tulipotea.
Nikasikia kwamba wameng'oa na zilipotea.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Na ndio agĩkĩrwo mau mageni akuĩka atĩa?
Na ndio akaambiwa hao walikuwa wageni wako, basi wilipa.
Rĩha. Ndũngĩkĩ imagine mwathani etana rĩtwa mũthamaki rĩrĩa etanire ũhiki, Wake andũ marega gũka, andũ acio a gĩtĩo, augire atĩrĩrĩ, ona matigoka gũcama irio ici ciakwa gũkũ, agĩta andũ acio a mtaa
Sasa hauwezi wazia ya kwamba wakati Bwana aliita watu marafiki zake wa ngazi za juu, wakati ambao wao walikataa kuja kuhudhuria harusi yake, akasema hata hawataonja hiyo chakula yangu, basi enenda ukawaite watu wa mtaa, na wakaletwa.
na makĩrehwo. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Rĩu rĩ, ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, andũ a Ngai,
Sasa ningependa kuambia watu wa Mungu,
ũngĩthiĩ ũrore mũno rĩ,
ukienda uangalie vizuri, watu wengi ambao wameokoka,
andũ aingĩ ahonoku rĩ, wambĩrĩirie na arĩa me igũrũ mũno, hihi ma bishop na ma bishops, andũ a gĩthemba kĩu na mapastors arĩa me igũrũ na ma overseers rĩ,
na ukiangalia kutoka watu wa viwango za juu kama maaskofu, manaibu askofu, watu wa ngazi ya juu na waangalizi,
ũngĩrora andũ acio mũno rĩ,
ukiangalia hao watu vizuri sana, na ninajua umewahi kuangalia hao watu,
na nĩ njũĩ wanarora rĩ, andũ acio rĩ, ũhoro wa kĩroho matikoragwo marĩ ahiũ mũno.
mambo ya kiroho hawakuangi wakiwa, yani wanafanya kwa kazi zaidi.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Matikoragwo marĩ ahiũ mũno, makoragwo marĩ ahehu.
Hawana uharaka sana, wao huwa wamepoa poa.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Na ũngĩrora maita maingĩ rĩ, ta rĩu nyonaga andũ anini kũndũ kũingĩ, mwanake kanitha akahunjagĩria andũ wega na akarutagĩra andũ wĩira na akarutĩra Ngai wĩra wega biũ, andũ makona ũyũ no atuĩke mũtungatĩri mwega,
Na ukiangalia vizuri, huwa ninaona vijana wachanga mara mingi, kijana akiwa kanisani anahubiria watu vizuri na anatoa ushuhuda, anatolea watu na anafanyia Mungu kazi mzuri kabisa. Kisha watu wanaona huyu anaweza kuwa mchungaji mzuri, anapelekwa shule, anasoma, anafanya diploma.
agatwarwo agathoma, ageka diploma, wonoka akambia kũmũbundithia maũndũ mangĩ, agathiĩ ageka degree, agoka ningĩ anyihanyihĩirwo, agathiĩ ageka masters, agoka rĩu akambia kũrutaga andũ ũhoro wa ĩrĩa ĩtagwo liberal theology.
Wakati atakuja anaanza kuwafundisha mambo tofauti, anaenda anasomea shahada, kisha anakuja amepungukiwa zaidi, anaenda anafanya stashahada, kisha anakuja anaanza kufundisha watu kuhusiana na liberal theology.
Ũgathikĩrĩria injiri arauga atĩrĩrĩ,
Na basi ukisikiliza injili anasema
atĩ tũngĩhota atĩa kũmenya kwĩ Ngai?
ya kwamba basi tunawezaje jua ya kwamba kweli kuna Mungu?
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Ũkaririkana ũrĩa kwĩragwo na gĩthũngũ atĩrĩrĩ,
Basi unakumbuka vile ambavyo huwa inasemwa kwa Kiingereza, vile upandavyo juu
the higher you go, huh, the cooler it becomes.
vivyo hivyo ndivyo baridi inaingia.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Kana tiguo?
Ama sivyo?
Kana tiguo? Tondũ ũngĩrora andũ aingĩ nyonaga ona gũkũ kanitha gwitũ, senior pastors matikinyaga kanitha tene.
Na ukiangalia mahali kwingi, hata hapa wachungaji wakuu hawafiki kanisani mapema.
Kana inyuĩ muonaga atĩa kanitha ĩno?
Ama nyinyi mnaonanga vipi?
Matikinyaga kanitha tene.
Hawafikangi kanisani mapema.
No he hĩndĩ makinyaga tene.
Lakini kulikuwa na wakati walikuwa wanafika mapema, wakati hawakuwa wachungaji.
Hĩndĩ ĩrĩa matarĩ akĩ atungatĩri matikinyaga tene. Magacoka senior pastors makinya maovasia makaingĩra nao,
Na wakati wachungaji wakuu wanaingia, basi huo ndio wakati nao waangalizi wataanza kuingia, naye askofu anaingia.
nake bishop akaingĩra. Haleluya.
Haleluya.
Inyuĩ mũrona atĩa? No tũtũraga tũrĩ ahiũ ka he handũ twaheheire?
Enyi mnaona aje? Bado tungali moto ama kuna ubaridi uliingia?
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Tuko tu moto ama baridi iliingia mahali?
Tuko tu moto ama baridi iliingia mahali?
Lakini kuna wakati hata tulilala kanisani,
No ni kwale na ihinda nginya twakomaga kanitha-inĩ.
ama iko mwili ingine tulitolewa kwa kabati tukapatiwa, tukatolewa ile ya samani, si ni hiyo hiyo tu?
Kana hihi nĩ kũrĩ mwĩrĩ ũngĩ warutirwo kabati-inĩ tũkĩheo, arabu ũyũ ũngĩ ũkĩigwo, ĩto mwĩrĩ wa ũcio.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Mbinguni ni mbali wapendwa. Ati ni wapi?
Matu-inĩ nĩ kũraya endwa, matu-inĩ nĩ kũraya, ti haha thutha wa nyũmba, nĩ rũgendo tũgũthiĩ.
Mbinguni ni mbali. Si hapa nyuma ya nyumba, ni safari tutaenda, na kama haujaamua utafaint kabla hata kuanza.
Na angĩkorwo ndwĩthurĩire kũrũthiĩ, nĩ ũkũgwa ona ũtambĩrĩirie, nĩ ũkũringĩka ona ũtambĩrĩirie.
Rĩu rĩ, gatagatĩ kao rĩ, rĩrĩa marehirwo rĩ, tondũ marutĩtwo mĩtaa-inĩ rĩ, tũgacoka tũkerwo atĩrĩrĩ, atĩ mũthamaki mwene iruga nĩokire akĩhĩtũkĩra gatagatĩ kao
Miongoni mwao wakati waliletwa, kwa sababu walitolewa kule mtaani, basi tunaambiwa ya kwamba mfalme mwenye hiyo harusi, mwenye hiyo karamu, alikuja akapita miongoni mwao
akĩroraga ageni ake,
akiwaangalia wageni wake, na wakati alikuwa anawatazama akapata mtu mmoja.
na rĩrĩa maroraga rĩ, agĩkora mũndũ ũmwe, mũndũ ũyũ ndarĩ na nguo ya kĩhiko, ne hau akenete na arĩa aingĩ mũno
Huyu mtu hakuwa na vazi la harusi, na yungali pale amefurahi na wengine akikula na akisalimiana.
makĩrĩaga makĩgeithanagia. Nake mwene iruga akĩmũũria atĩrĩrĩ,
Naye mwenye ile mankuli akamuuliza,
atĩrĩrĩ mũrata wakwa,
mpendwa, Rafiki yangu wewe, Huku uliingilia wapi?
We rĩ, gũkũ ũingĩrĩire kũ? Nĩ tondũ rĩrĩ, mũrango warĩ ũmwe, na arĩa maingĩraga rĩ, nĩ kuga nĩ macenjagia nguo cia mtaa
Kwa sababu mlango lilikuwa moja, na waliokuwa wanaingia ni kumaanisha walikuwa wanabadilisha mavazi ya mtaa, wanavaa mavazi ya harusi.
magekĩra cia ũhiki. No rĩu ũyũ rĩ, ona mũthamaki ndoĩ nĩkũ ũyũ aingĩrĩire.
Lakini huyu hata mfalme hajui ni vipi huyu, wapi huyu aliingilia.
Nake nĩ merora rĩ, akĩona ndehumbĩte ta aya angĩ, na akĩaga wa kuga.
Na ni kweli akijiangalia akaona hajavaa kama wengine, na akakosa la kusema.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Rĩu kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩrĩrĩ, mũthamaki akiuga atĩrĩrĩ, toyai ũyũ ĩ, mũmuohe moko na magũrũ ĩ, mũmũikie nja.
Na basi Biblia inasema mfalme akasema, chukueni huyu, mumfunge mikono na miguu, mumrushe nje.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Na kũu nja rĩ, nĩkuo gwakorwo na kĩrĩro na kũhagarania kwa magego.
Na huko nje huko kutakuwa na machozi, kilio na kusaga meno.
Na tondũ tũrĩ andũ mendete kũheo gĩtĩo kĩho rĩ,
Na kwa sababu sisi tunapenda kupewa heshima fulani, hivyo ni kusema
nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũtagakorwo akinyanĩrĩte kũingĩra igũrũ
yule ambaye hatakuwa amekamilika kuingia mbinguni hakuna heshima atapewa, kwa sababu hakuambiwa mshikeni mkono mumpeleke nje, ama muonyesheni njia ya kuelekea nje.
gũtirĩ gĩtĩo akaheo, tondũ nderirwo atĩrĩrĩ, mũnyitei guoko mũmũtware nja, kana muonereriei njĩra ya nja. Erirwo muohe moko na magũrũ.
Aliambiwa mfungeni mikono na miguu.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Na tondũ nĩ mũthamaki wauga rĩ, niĩ ndĩciragia atĩrĩrĩ, mamuoha moko na magũrũ tondũ ndangĩhota gũthiĩ rĩ,
Na kwa sababu ni mfalme ambaye amesema, mimi nafikiria walipomfunga mikono na miguu, maana hawezi kutembea, wengine basi walimshika mikono wakamshika, wengine wakainua miguu wakaenda wamembeba,
amwe mamũnyitire moko makĩoya, na arĩa angĩ makĩoya magũrũ magĩthiĩ matwarĩte. Na tondũ merirwo mamũikie nja, matierirwo mamũige nja rĩ,
kwa sababu waliambiwa wamrushe, hawakuambiwa wamweke.
ũguo makinya mũrango-inĩ rĩ, makĩnyita ũguo, makiuga
Ni kumaanisha walipofika mlangoni wakashika hivyo, wakasema moja, mbili, wakasema ya tatu, wakamrusha.
mjamaa akawa nje.
Mjamaa akawa nje.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Akakuta wengine wako huko wanalia na kusiaga meno.
Agĩcemania na angĩ mena kũu nja makĩrĩra na kũhagarania magego.
Tusome kitabu cha Ufunuo 19
Nĩ tũthome Kũguũrĩrio 19
6 hadi 8. Kwa haraka haraka, leo tumechelewa.
6 nginya 8.
The book of Revelation chapter 19 from verse 6 to verse 8. Verse 6, it reads, Then I heard what sounded like a large crowd, like the sound of a roaring waterfall, like loud peals of thunder. I heard them say, Praise God, for the Lord our Almighty God is King. 7. Let us rejoice and be glad. Let us praise his greatness, for the time has come for the wedding of the Lamb, and his bride has prepared herself for it. 8. She has been given a clean shining linen to wear. The linen is the good deeds of God's people.
Tuthome na Gĩkũyũ.
Kĩrĩkanĩro kĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 19 6 nginya 8, na ngĩigua ta mũgambo wa kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno, ta mũgambĩre wa maĩ maingĩ, na ta mũgambĩre wa ngwa ĩrĩa nene, ũkiuga, haleluya, amu Mwathani Ngai witũ, o we mwene hinya wothe, nĩagwete gũthamaka. Nĩtũkenei tũcanjamũke mũno na tũmũhe ngatho iria imwagĩrĩire, tondũ kĩhikanio gĩa Gatũrũme nĩ gĩkinyu, na mũhiki wake nĩarĩkĩtie gwĩthagathaga, nake agĩtĩkĩrio ehumbe nguo cia tama wa gatani ũrĩa mwega mũno, mũkengu, mũtheru, amu tama ũcio mwega wa gatani nĩguo ciĩko cia ũthingu iria cia andũ arĩa aamũre.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Ndĩrenda kũrĩkia na verse ĩyo.
Nataka kumalizia na huu mstari,
Na nĩgetha tũrĩkie rĩ, nĩgetha ũmenye ũrĩa arauga rĩ,
na ili tumalizie, ili upate kuelewa inavyosema.
harerwo atĩrĩrĩ, atĩ mũhiki wa gatũrũme rĩ,
Inasema ya kwamba biharusi wa mwanakondoo amejivika vazi,
nĩehumbĩte nguo ya tama mwerũ, nĩaneirwo nguo ehumbe
alipewa vazi ajivike
ya tama mwerũ
ya katani mpya safi ing'ayo.
mũtheru mũno. Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Na akerwo atĩrĩrĩ, ĩyo nĩyo nguo ya kĩhikanio, I mean, nguo ĩyo ya kĩhikanio rĩ, nĩ mawĩko ma ũthingu ma arĩa athingu.
Naye anaambiwa na vazi hilo la harusi ni matendo ya uhaki ya wale wenye haki.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Ambai mwĩkĩre koma hau.
Weka koma pale.
Ũngĩthiĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ mũciĩ rĩ, wambĩrĩrie gũthoma kĩrĩkanĩro gĩaku ibuku rĩa kĩambĩrĩria rĩ,
Ukienenda nyumbani uanze kusoma Biblia yako katika kitabu cha Mwanzo, maana tumesoma Ufunuo, kitabu cha mwisho, na ni ile ambayo tunasema ni kitabu ya kiroho.
tondũ twathoma kũguũrĩrio ibuku rĩa mũico, na nĩ ibuku rĩa twĩtaga rĩa kĩroho. Ũngĩthiĩ kĩambĩrĩria rĩ,
Na ukienda kitabu cha Mwanzo,
kĩambĩrĩria ĩmwe rĩ, Ũgĩthoma hau mũhari wa 17,
Mwanzo 1, Ukisoma mstari wa 17,
ti mũgwanja, sorry, ndikwendaga gũthoma Kĩambĩrĩria 1, ngwendaga gũthoma Kĩambĩrĩria 3, ngwendaga kuga Kĩambĩrĩria 3
Mwanzo 3, samahani, mstari wa 7,
mũhari wa 7, haragia rĩrĩa mũndũ agũire, mũndũ ehirie,
inazungumza kuhusiana na wakati mwanadamu alitenda dhambi, yeye na mkewe.
we mena mũtumia wake. Kĩndũ kĩa mbere kĩarĩ gĩa kũmenya atĩ menjaga.
Kitu cha kwanza ni kufahamu ya kwamba ako uchi.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Twĩ hamwe andũ a Ngai? Akĩmenya meke menjaga.
Akafahamu ya kwamba yu uchi.
Mamenya menjaga rĩ,
Walipofahamu ya kwamba wako uchi, na mnisikilize vyema.
na mũthikĩrĩrie wega. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Ĩ mũtikũĩ muoka ũhiki wa Clement na Miri?
Na si mnajua, na mlikuwa mnajua mnakuja harusi ya Clement na Milly.
Ĩ nĩ mwakora pastor. Pastor nĩ kuonereria andũ njĩra ya igũrũ nĩgetha maume kwa ngoma. Ĩtiguo?
Mmekutana na mchungaji
Na mũndũ ndagacitasite gũkũ thĩ tondũ rĩu rĩ pastor ũtarerĩra andũ igũrũ nĩ wa thaa cigana. Bwana asifiwe. Okay, hiyo msamiati haiko kwa Kiswahili.
na
Nauliza pastor mwenye haonyeshi watu njia ya mbinguni ni wa saa ngapi? Hapo iko kwa pastor kweli? Sasa nasema mlikuwa mnakuja harusi mmepata mchungaji. Sasa mimi nitaonyesha njia ya mbinguni kwa sababu ni vizuri. Na wale wanakataa tuone kama tutakulazimisha uingie kwa sababu mlango haijafungwa. Ikifungwa tumekupoteza milele. Haleluya.
haleluya, Mwathani agocwo.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Good. Sasa unajua wakati mwingine tunaogopaga usihubirie watu wasikuchukie, lakini akienda kuzimu atakumbuka kukuchukia kweli.
Rĩu no rĩrĩ mahinda mangĩ nĩ twĩtigagĩra tũtikahunjĩrie mũndũ akũmene, no athiĩ kwa ngoma rĩ, hihi nĩ akaririkana gũkũmena.
Afadhali yule anataka kuingia aingie.
Nĩ afadhali ũrĩa ũrenda kũingĩra aingĩre, ũrĩa ũratigatiga rĩ
Mwenye ana sita sita akiwa karibu shika yeye uvurute pande.
e hakuhĩ mũnyite ũmũgucie mwena ũyũ.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Si ni kweli?
Ĩtigma
Ndio maybe huyu akiingia mwenye alikuwa amebaki huko kwa dunia ataona ala, na huyu alikuwa wapi?
nĩgetha hihi ũyũ aingĩra rĩ,
Ambiwa ameingia huko na yeye aingie. At least tuingie mbinguni tukiwa wengi, ndio kifo cha Yesu msalabani kisiende, I mean, kisichukuliwe kimzaha.
nĩgetha ũrĩa ũgũtithĩtie one haiya ona ũcio nĩ aingĩra nake oke aingĩre, nĩgetha gĩkuũ kĩa Jesũ mũtharaba-inĩ rĩ gĩtikoneke tarĩ gĩa itherũ.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Rĩu rĩ,
Sasa
rĩu rĩrĩa kũguũrĩrio 3 rĩrĩa mehirie magĩkora matirĩ na nguo.
katika kitabu cha Mwanzo 3 walipotenda dhambi wakajipata wako uchi.
Kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩrĩrĩ, makĩoya mathangũ ma mũthobi
Biblia inasema wakachukua matawi ya mti wa mtini
magĩthondekera tũkuo mehumbe njaga.
wakajitengenezea mavazi wafunike uchi wao.
No rĩrĩa maiguire Ngai agĩũka rĩ,
Lakini waliposikia Mungu akija wakaenda kujificha.
magĩthiĩ kwĩhitha. Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani Jesu agocwo.
Ta ndorera jirani kana tũrĩ o hamwe. Hebu angalia jirani kama tuko tu pamoja ama ako tuko pamoja. Ha, sikizeni. Hapa tuko watu aina mbili.
Haha tũrĩ andũ
Mungu alituumba
Mwathani mĩthemba ĩrĩ Ngai atũmbire,
tukiwa wanawake na wanaume, si ndio?
tũrĩ atumia na arũme, ĩtiguo?
Si ni kweli? Bwana asifiwe. Sasa nayo kanisa inalinganishwa na mwanamke.
Rĩu naguo kanitha ũhananagio na mũtumia.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Twĩ hamwe nginya hau.
So naye unaposoma kazi, majukumu ya mwanaume
Kwoguo hĩndĩ ĩrĩa ũrathoma wĩra wa arũme
kulingana na kitabu cha Efeso 6,
kũringana na ibuku rĩa Aefeso 6, nĩ ũkuona mũndũrũme
utaona mwanaume amepewa kichwa kama ofisi ile ya Yesu.
ahetwo mũtwe tarĩ obici ya Jesu.
Mnisikize vizuri kwa sababu leo tutabadilika, si ndio?
Mũthikĩrĩrie wega nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ tũgũcenjia.
Unapoona watu wa Kristo wakitembea na hawajali vyenye walikuwa wamevaa,
Hĩndĩ ĩrĩa ũrona andũ Akristiano magĩthiĩ na matiramakio nĩ ũrĩa mehumbĩte, hau hena thĩna.
hapo iko kasoro. Kwa sababu utaona hii safari baada ya Bwana
Nĩ tondũ nĩ ũkuona rũgendo rũrũ thutha wa Mwathani
hapa, kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 7,
thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 3:7,
waliposikia Bwana anakuja walijificha.
hĩndĩ ĩrĩa maiguire Mwathani nĩ aroka nĩ kwĩhitha mehithire.
Mstari wa 21 wa Mathayo 20, mstari wa 21 wa Mwanzo 3,
Kĩambĩrĩria 3:21 rĩ, hau nĩ ũkuona
hapo unaona Bwana Mungu wa mbinguni akawatengenezea Adamu na mkewe
Mwathani Ngai wa matu-inĩ agĩthondekera Adamu na mũtumia wake
nguo za ngozi,
nguo cia ngothi ya nyamũ, Ngothi ya nyamũ
animal skins. Wakafunika uso, uchi wao.
nĩgetha mahumbĩre njaga yao.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Sasa wakati walitengeneza zao,
Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mathondekire ciao rĩ,
waliposikia Bwana walienda kujificha.
maigua Mwathani rĩ, mathire kwĩhitha.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Wacha niwaulize swali kwa kama mnaonaga ama ni mimi naangaliaga.
Rekei ndĩmũrie kĩũria, hihi no mũkorwo nĩ muonaga kana no niĩ tu ndoraga.
Ninaonaga wadada wazuri kanisani, kwa sababu hii shida iko na wadada sana sana.
Niĩ nyonaga atumia ega kana airĩtu ega kanitha-inĩ.
Tukienda tukiketi chini, alafu unaona dada amesumbuka kujaribu kuvuruta nguo na haivurutiki.
Twathi twaikara thĩ rĩ,
Ama kuna nguo siku hizi za elastic zinakaa bigiji hivi, ikivuruta inaenda alafu ama inarudi. Si nguo ni nguo.
ĩ nguo ti nguo, ũkona akĩgeria kũgucĩrĩria nguo yake ĩraihe.
Sasa si Bwana alikutoa kwa utumwa,
Rĩu rĩ, Mwathani ndakũrutire kũrĩa ũtũmwo-inĩ, ũrecokia kũu nĩkĩ rĩngĩ?
unajiweka kwa ingine kwa nini? Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Na ndio watu wanasema hivi, nimeona watu wakitengeneza tu picha wanaweka, wanasema
Na nĩkĩo andũ moigaga, nĩ nyonete andũ magĩthondeka tũbica magekĩra makoiga atĩrĩrĩ, cia kanitha wa tene,
picha za kanisa za zamani. Wanasema hii ndio kanisa kabla shetani awe fundi wa nguo,
na makoiga ũyũ nĩguo warĩ kanitha mbere ya Caitani atuĩke bundi wa nguo, nĩ tondũ Caitani nĩ mũici.
kwa sababu shetani ni mwizi. Sasa ukimpelekea matirio yako akushonea nguo anakatakata na kunapatia nguo ikiwa nusu.
Na wamũtwarĩra matirio yaku nĩgetha agũthondekere nguo, agathiĩ akarengarenga agagũcokeria nguo yaku ĩ nuthu.
So ndio unaona tukiketi mbele za Mungu
Nĩkĩo ũrona twaikara thĩ mbere ya Ngai rĩ,
unaanza kujihukumu, ni kama nguo yangu ni ndogo.
ũkanjia gwĩcirithia hihi nguo yakwa nĩ nini.
Sijasema muangalie jirani, kila mtu aangalie moyo wake.
Niĩ ndiraiga ũrore ũrĩa mũrigaine, niĩ ndĩraiga ũrore ngoro yaku.
Bwana asifiwe. Si ni kweli?
Ĩtiguo?
Ninafurahi mkiniangalia na uso umekujana. Unajua ukipea watu tu dawa tamu tamu hivi, hiyo pengine iponye homa. Lakini madawa magonjwa sugu kama kansa, malaria inakunywagiwa ile dawa kali sana, si ndio? Sasa nikiona mnakuja uso najua mtapona malaria ya kiroho leo kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Haleluya.
Haleluya.
Ndio twende mbinguni tukiwa wengi.
Nĩgetha tũthiĩ matu-inĩ tũrĩ aingĩ.
Sasa
Rĩu rĩ,
tunaposoma sasa kitabu cha Isaia
twathoma ibuku rĩa Isaia 61
61 mstari wa 10. Sitaki tusome kwa sababu nataka kumalizia.
mũhari wa 10. Ndienda tũthome tondũ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria,
Nataka kuelezea, lakini unaweza tuwekea kwa screen.
no ũtwĩkĩrĩre TV-inĩ.
Isaiah 61 verse 10.
Isaia 61 mũhari wa 10.
Biblia unaona inasema, Jerusalem rejoices because of what the Lord has done.
Kĩrĩkanĩro nĩ ũrona kĩroiga.
She is like a bride dressed for her wedding. God has clothed her with salvation and victory. Ebu weka NIV. Tokea NIV. Very good. NIV inasema, I delight greatly in the Lord. My soul rejoices in my God, for he has clothed me with garments of salvation and arrayed me in a robe of his righteousness. As a bridegroom adorns his head like a priest, and as a bride adorns herself with her jewelry. Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Unaona, wakati wa Isaya anasema ati Bwana amenivisha vazi la wokovu
Nĩ ũkuona hĩndĩ ĩrĩa Isaia aroiga atĩrĩrĩ, atĩ Mwathani nĩ ahumbĩte nguo ya ũhonokio o ta ũrĩa mũhiki, na ahumbĩte ta mũhiki o ta ũrĩa mũhikania.
kama vile biharusi, na amenipamba kama biharusi na kama vile bwana harusi. Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
So unaona hapo
Koguo ũrona hau rĩ, o harĩa kĩambĩrĩria
pale mwanzo Bwana aliwatengeneza nguo za ngozi
Ngai amathondekeire nguo cia ngothi akĩmekĩra.
akawavalisha. Haleluya.
Mwathani agocwo.
Hapa kwa Isaya anasema amenivalisha, amenivika vazi la wokovu.
Haha gwĩ Isaia rĩ, aroiga atĩrĩrĩ, nĩ ahumbĩte nguo ya ũhonokio.
Lakini Ufunuo mahali tumesoma 19 6 hadi 8 inasema hilo vazi ya harusi bi harusi alipewa avae.
No kũguũrĩrio harĩa twathoma 19 6 nginya 8 ĩroiga atĩrĩrĩ, nguo ĩyo ya ũhiki rĩ, mũhiki nĩ kũheo aheirwo ekĩre.
Haleluya.
Mwathani agocwo.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Tumeanza mahali mwanadamu alitaka alijitengenezea,
Twambĩrĩria handũ mũndũ nĩwe wendire gwĩthondekera, ĩkĩrega kũmũhumbĩra.
ikakosa kumfunika. Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Kwa hivyo ukiona haikufuniki, hiyo ni yako umejitengenezea.
Koguo wona ĩtegũkũhumbĩra rĩ, ĩyo nĩ nguo yaku wĩthondekeire.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Haya, tukaenda tukaona Isaia anasema, okay, kabla tutoke Isaia hapo 3:21, Mwanzo 3:21 tukaona Bwana akawatengenezea nguo za nini?
Twathiĩ tuona Isaia nake aroiga
Za ngozi.
Kĩambĩrĩria 3:21 tuona Ngai akĩmathondekera nguo cia ngothi.
Of course ngozi ni kubwa, si ndio?
Ngothi nĩ nene, ĩtiguo?
Bwana Asifiwe.
Mwathani agocwo.
Wakavaa.
Makĩĩkĩra.
Haya, tukasonga songa tukaona Isaia anasema amenivalisha vazi la wokovu.
Twathiĩ na mbere tuona Isaia nake aroiga nĩ ahumbĩte nguo ya ũhonokio.
Haya, tukafika Ufunuo.
Twakinya kũguũrĩrio tũrona mũhiki nĩ kũheo aheo.
Tunaona bi harusi amepewa. So what is the difference?
Koguo ũtiganu nĩ ũrĩkũ?
Kwa sababu Ufunuo, kanisa linafaa liwe limekomaa.
Nĩ tondũ kũguũrĩrio kanitha wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkorwo ũgimarĩte.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Tuwe hamwe andũ a Ngai.
Tuko pamoja watu wa Mungu.
Tuko pamoja. Usemeni amen kama tuko pamoja. Haleluya. Sasa kwa sababu hatuwezi, harusi haifanyagwi na mtoto.
Rĩu nĩ tondũ ũhiki ndwĩkagwo nĩ mwana.
Mke wangu ni huyu wa hapa.
Mũtumia wakwa nĩwe wĩ haha, etagwo Rachel Wambui.
Anaitwa Rachel Wambui. Sasa wakati tulifanya harusi, mimi nilikuwa na miaka 27 na yeye alikuwa na 24.
Hĩndĩ ĩrĩa twekire ũhiki, niĩ ndarĩ na mĩaka 27 nake 24.
Alinipeleka kwao mwaka uliopita, uliokuwa umepita,
Na akoretwo andwara kwao mwaka ũcio akoretwo ahĩtũka
nikiwa na miaka 26 na yeye akiwa na 23.
ndĩ na mĩaka 26 nake na 23.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
So tulipoenda kwao, tukaingia, tukakuta wamepika vizuri na nikakaribishwa.
Koguo twathi kwao tũkĩingĩra, tũgĩkora marugĩte wega na ngĩnyitwo ũgeni na akiuga mũgeni ũyũ nĩ wakwa na tũbangĩte kũhikania.
Na akasema huyu mgeni ni wangu na tunapanga kufanya harusi. Niliona kila mtu amefurahi.
Ndonire andũ othe makenete.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Hata anti yao alikuwa ameenda safari,
Ona anti wa ũrĩa wathiĩte rũgendo akĩgera hau akĩigua nĩakũrehaga mũgeni, ndainũkire.
akapitia hapo, akasikia analeta mgeni. Hakwenda nyumbani. Nilikuwa nasikia analalamika, na sasa ng'ombe zangu nitakamua saa ngapi tukiwa tumekaa hapo? Kwa sababu iko mambo mazuri kwa wapi? Hapo.
Ndaigua akĩnegena ng'ombe ciakwa ngũkama thaa cigana aikarĩte o hau nĩ tondũ kwĩna maũndũ mega maroigwo hau.
Haleluya. Na tuseme ningeenda nikiwa 10 years na yeye akiwa 7.
Na tuge ingĩathire
Niingie kwa hiyo boma niseme habari yenu, nataka kuoa huyu msichana. Mnaona kama ningepikiwa hiyo chakula hiyo nyumba? No, jirai, ningearugĩirwo kũu. Haleluya. Bwana asifiwe. Na si ni mimi tu na ni yeye tu.
ĩto niĩ nake arĩ o we.
Difference ni kwa sababu nikiwa 10 years na yeye akiwa 7, sisi ni watoto.
Ũtiganu nĩ atĩ ingĩarĩ na mĩaka 10 nake 7, ithuĩ twarĩ ciana.
Nafikiria hata wangesema hebu ngoja hapo mzee aende akuje na fimbo ama kamba ile ilikuwa ya ngozi. Nikibiswe naye na atumane kwetu. Aseme mwire kiki ukianyu kigia mitugo miega.
Mwambie huyo mvulana wenu awe na tabia nzuri.
Sio brother, mtoto yenu ya kijana. Bwana asifiwe. Eke atia? Apate adabu, si ndio? Haleluya. Tuko pamoja.
Twĩ hamwe.
So, naye kama sisi wanadamu kwa kiasili ikifika ni ndoa tunaangalia kama mtu amekomaa.
Koguo nake ona ithuĩ tũrĩ andũ na andũ ũrĩa tũhana tũngĩkinya nĩ kũhikania nĩ tũroraga kana mũndũ nĩ agimarĩte.
Kwa nini tunataka Yesu akuoe wewe na wewe haujakomaa?
Nĩkĩ kĩratũma wende Jesũ akũhikie na we ndũgimarĩte?
Ĩ tondũ rĩrĩ twana nĩtuo twaruta burana rĩ gacokagia burana rĩngĩ rorete na gũkũ thutha ithiguo
Kwa sababu watoto ni wao wakitoa sweta huenda atarejesha hiyo sweta ikiwa inaangalia mbele imeangalia nyuma, ama sivyo?
kana tiguo? Ona tũngĩ nĩ tũrutaga nguo gakamenya gatiramenya kenjaga kareciria nĩguo gũikaragwo.
Hata wengine wanatoa nguo anabaki uchi na anafikiria hivyo ndivyo watu wanaishi.
Rĩu wona kanitha andũ matarĩ maramenya atĩ nĩ gwĩkagĩrwo nguo, andũ acio marĩ o kũrĩa thĩ matirĩ marakinya ha gũtuĩka mũhiki. Na nĩkĩo rĩu rĩ ũmũthĩ ndĩrenda tũmũharĩrie twĩke atĩa? Nĩgetha twĩharĩrie nĩ tondũ wa ũhiki wa matu-inĩ.
Na ndio maana ukiona mtu akiwa kanisani na ako uchi ni kumaanisha yeye hajakomaa, hajaelewa yeye ni biharusi. Ndiposa ninataka tujiandae leo kwa ajili ya harusi ya mbinguni.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Twĩ hamwe nginya hau andũ a Ngai, tuko pamoja.
Tuko pamoja mpaka hapo watu wa Mungu.
So sasa hapa kwa Ufunuo iko sasa mambo ngapi?
Koguo rĩu haha ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio hena maũndũ merĩ.
Mbili. Hii mambo mbili iko hapa ni hii.
Maũndũ maya merĩ me haha nĩ ũũ, nĩ twathoma, tumeambiwa
Tumesoma twerwo atĩrĩrĩ atĩ mũhiki rĩ akĩheo nguo ĩrĩa aheirwo rĩ nĩmo mawĩko ma ũthingu marĩa athingu.
bi harusi akapewa ile vazi alilopewa. Hayo ndiyo matendo ya uhaki ya wenye haki, sivyo?
Ĩtiguo? Ha tũngĩthoma hau kĩanda hau mbere rĩ kũguũrĩrio ĩmwe rĩ 10 rĩ.
Tukisoma Ufunuo 1 mstari wa 10,
Tusome hapo ama utuweke kwa screen tusome, au ukipata unaweza soma. 10 uteremke hapo chini kidogo. Nilikuwa nimepromise sitasoma ingine, lakini nilisikia pastor mzuri ni yule anaambiaga watu ninamaliza sasa, nikimaliza alafu anasema hivyo mara 4 ama 5. So hiyo ni pastor mzuri. Nimesema ninamaliza mara ngapi? Au mara moja. So nimemaliza, nimebakisha kama 5. Haleluya. Tusomee hapo.
Revelation chapter 1 from verse 1 to 10, the Bible reads,
Sikusema 1 to 10, nimesema 10 from 10, 10.
To down there.
From verse 10, it reads, On the Lord's day, the Spirit took control of me, and I heard a loud voice that sounded like a trumpet speaking behind me.
Yes.
It said, Write down what you see and send the book to the churches in these 7 cities: Ephesus, Smyrna, Pergamum, Thyatira, Sardis, Philadelphia, and Laodicea. 12. I turned round to see who was talking to me, and I saw 7 gold lampstands. And among them there was what looked like a human being wearing a robe that reached to his feet, and a cloth and a gold belt round his chest. His hair was white as wool, or as snow, and his eyes blazed like fire. His feet shone like brass that has been refined and polished, and his voice sounded like a roaring waterfall. 16. He held 7 stars in his right hand, and a sharp two-edged sword came out of his mouth. His face was bright as the midday sun.
Thank you, thank you. That's enough. Thank you so much. Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Hallelujah.
Haleluya.
So ninamaliza, hata nimemaliza.
Nĩkũrĩkĩria ndarĩkia na ndarĩkia.
Rĩu rĩ, hau harerwo atĩrĩrĩ, tuonio ũrĩa Mwathani ahana.
Hapa Biblia inasema tumeonyeshwa jinsi ambavyo Bwana Yesu alivyo,
Atĩ Johana aiguire arĩrio,
ya kwamba Yohana alisikia amezungumziwa,
na aigua arĩrio mũgambo wahana ta mũgambo wa karumbeta rĩ,
na alipokuwa anazungumziwa akasikia sauti ni kama sauti ya tarumbeta, akapinduka.
akĩhũgũra. Rĩrĩa ehũgũrire rĩ, akĩona mĩtĩ ya kũhangĩrwo matawa mũgwanja,
Wakati alipinduka akaona vinara saba vya kuwekwa mataa,
matawa mĩtĩ ĩrĩ ya kũhangĩrwo matawa ĩna matawa mũgwanja mũgwanja.
akaona miti vinara viwili ambavyo vimesimamishwa vikiwa na miti saba.
Hĩndĩ ehũgũrire.
Wakati alipinduka, lakini akaona mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Mungu.
No agĩcoka akĩona rĩrĩ, mũrũ wa Ngai, Jesu mũrũ wa Ngai. Arora rĩ, akauga atĩ rĩrĩa amuonire rĩ,
Alipotazama, alipomuona,
atĩ arĩ na kanjũ ndaihu ũguo
alikuwa na kanzu ndefu hivyo na mkanda kifuani ambayo ni ya dhahabu, na ile vazi lake inasema ilikuwa imefika kule miguuni pake chini.
na mũcibi haha wa thahabu, na kanjũ yake ĩkerwo atĩrĩrĩ, yakinyĩte nyarĩrĩ. Ngenda kũũria atĩrĩrĩ, harĩa twĩrirwo atĩ nguo ya ũhiki rĩ,
Basi ningependa kuuliza, mahali tuliambiwa vazi la harusi
nĩ mawĩko ma ũthingu, ma ũthingu ma andũ arĩa athingu rĩ,
ni matendo ya uhaki ya wenye haki, wewe hauoni
we ndũrona atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo na mawĩko maingĩ ma ũthingu rĩ,
ukiwa na matendo mengi ya uhaki inaweza kukufunika?
nĩ megũkũhumbĩra, kana tuge nĩ matirio nene ya gũtuma nguo.
Ama tuseme ni vazi, ni material kubwa ya kushona vazi.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Nake ũrĩa mwene ũthingu rĩ, arĩ we Kristo rĩ, yake ĩkinyĩte oha harĩa.
Naye mwenye utakatifu ambaye ni Kristo, yake imefika wapi? Pale chini.
Rĩu inyuĩ nĩ mũkuona atĩrĩrĩ, ta kũngĩkorwo atĩ ithuĩ kanitha nĩ ithuĩ mũhiki,
Basi yenye mtaona ya kama inawezekana ya kwamba sisi kanisa ndio biharusi, ni sisi ambao tunaolewa na bwana harusi.
nĩ ithuĩ tũrahikio nĩ mũhikania, mũhikania oke ena kanjũ ĩkinyĩte kũ harĩa thĩ,
Bwana harusi aje awe na kanzu ambayo imefika kule chini,
na thahabu mũtwe, kĩrauni gĩa thahabu mũtwe, thũmbĩ ya thahabu,
akiwa na taji ya dhahabu, akiwa na taji ya dhahabu kichwani.
acoke gũtuĩke atĩrĩrĩ, na ithuĩ rĩ twĩhumbĩte ũndũ ũngĩ.
Kisha ifanyike na sisi
Inyuĩ nĩ mũrona ta kũngĩhanĩka?
tumejivika vingine. Je, mnaona kama yawezekana?
Njokeriai andũ a Ngai. Nĩ mũrona ta semeni ndio au la. Nyinyi mnaona kama itawezekana? Haiwezekani, si ndio?
Gũtingĩhotekeka.
Rĩu rĩ, rĩrĩa ũkũinũka rĩ,
Sasa ukienda nyumbani, ukitoka hapa, maana tutapata nafasi ya kutubu, enenda ubadilike na uachane na dunia.
wauma haha rĩ, tondũ nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa kwĩrira rĩ, ta thiĩ ũcenjie ĩ, no tigane na thĩ. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Twathire handũ mathiko ĩ,
Tulienda mahali mazishi,
tukĩrũgama, tũkĩ-introduce.
tukasimama, Tukatambulishwa.
Twa introduce mũtungatĩri ũrĩa wahunjirie rĩ,
Tulipotambulishwa yule mchungaji ambaye alihubiri
akĩgweta ũhoro wa nguo ĩno ya kĩhiko,
akazungumzia kuhusu hili vazi la harusi,
na akiuga tacokai haha, tacokai haha atungatĩri.
na akasema rudini hapa wachungaji.
Tũgĩgĩcoka.
Tukarejea.
Rĩu rĩ, niĩ ndiarĩ na kara, ndarĩ na tai, nake harĩ mũtungatĩri ũngĩ warĩ na kara.
Mimi sikuwa na kola, nilikuwa na tai, na kulikuwa na mchungaji mwingine ambaye alikuwa na kola, akasema hawa wachungaji wawili, ni nani ambaye anafanana na mchungaji?
Akĩũria atĩrĩrĩ, atungatĩri aya erĩ rĩ, no hana mũtungatĩri? Andũ makĩorota ũcio ũngĩ.
Watu wakaonyeshana huyo mwingine.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Akiuga yoyo, akĩnyonereria.
Na akauliza, je, huyu?
Ngĩona andũ meka ũguo.
Watu nikaona wamefanya hivyo.
Ona he cũcũ warĩ hau, ndiũĩ kana nĩ kũnyira kana nĩ magego atarĩ, ndonire kombi.
Sijui kama ni alikunja uso akafanya hivyo, akasema hafanani na mchungaji.
Atĩ ndahana kĩ? Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Atĩ ndahana kĩ? Mũtungatĩri tiguo?
Hafanani na mchungaji.
Rĩu rĩ, nĩkĩo ũkoraga atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ handũ na ta rĩu ũguo twĩna thĩna ũcio, twĩna thĩna wa thigari iria ciĩna uniform
Sasa ndiposa unapata ukienda mahali na kama sasa tuna shida ya polisi ambao wanavaa sare
na thigari ingĩ tũtaramenya nĩ ciaũ tũreta goons,
na askari wengine ambao hatujui ni wakina nani ambao tunawaita goons.
maroka mehumbĩte nginya haha no maitho matigĩtie.
Wanakuja wamejifunika hadi mapua, ni macho tu imebaki.
Rĩu andũ makoria atĩrĩrĩ, wewe mũthigari wa thaa cigana?
Sasa basi watu wanauliza, wewe ni polisi wa saa ngapi?
Tondũ mũthigari nĩ tũĩ uniform ya thigari,
Maana polisi tunafahamu sare ya polisi, tunajua sare ya polisi, tunajua ya AP, tunajua ya GSU, tunajua ya jeshi, tunajua ya polisi wa jela, vivyo hivyo tunajua sare zao,
nĩ tũĩ ya thigari cia borithi, nĩ tũĩ ya AP, nĩ tũĩ ya GSU, nĩ tũĩ ya jeshi, nĩ tũĩ ya thigari cia njera, o ũguo ũguo nĩ tũĩ uniform ciao. No tũtionaga andũ angĩ mehumbĩte ũguo. Arĩa twanona mehumbĩte ũguo marĩ Al-Shabaab, ĩtiguo?
na hatuonangi wengine ambao wamejifunika hivyo, ila tu wale tuliona walikuwa Al-Shabaab.
Tondũ kĩ?
Kwa nini?
Aya matirĩ na nguo cia thigari.
Kwa sababu hao hawana sare ya polisi.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Ta rĩu rĩ, rĩrĩa nyingĩrire haha mũigue, bishop nĩoka,
Sasa wakati niliingia hapa, msikie askofu amekuja, alafu angalie hapa
ũcoke ũrore haha, warora ũrigwo ĩ bishop harĩa ndũ.
na ushindwe askofu pale ni mgani.
Ĩ tondũ rĩu no ko mũndũ okire na t-shirt thunũkũre na kinya na jini na agaikia tũmoko na haha ũguo mũhuko, ĩ to ũrigwo no ũyũ akorwo e pastor kweli.
Na maana ukiangalia unashangaa kwa mtu amekuja na t-shirt na ile jeans na ameweka mikono yake huko nyuma, unashangaa na huyu ni mchungaji kweli?
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Ĩ tiguo? Ĩ ta rĩu ũngĩinũka kwanyu wĩna ageni ĩ,
Ni kama uende nyumbani ukiwa na wageni,
wathiĩ na ageni a gĩtĩo,
uende na wageni wa heshima, mfike,
mũkinye mũkĩingĩra kwanyu ũkore mũthee wanyu na kĩnyatha gĩcanũrei
na ukiingia kwenu upate baba yenu akiwa na kinyasa ambayo imechanwa
na ngobia aroretie na thutha
na kofia ambayo imeangalia nyuma,
na akenjwo njuĩrĩ akahũrwo raini igĩrĩ haha ũguo.
na ananyolewa nywele, anapigwa lines mbili kwa kichwa,
Na tũratũ tũtũ he iratũ nyona igĩkĩrwo nĩ anake ikinyaga haha ũguo cia kuohwo
na kuna viatu ambazo zinavaliwa na vijana, hizi boots ambazo zinafika hapa juu,
na tũthogithi tũngĩ tũrekĩrwo nĩ andũ tũnini anake aya angĩ tũrambata haha kĩratũ-inĩ twakinywo haha. Ndimenyaga twĩkĩragwo twakĩ tondũ niĩ ndeciragia thogithi nĩ ya gũkĩnyitĩra kũgũrũ. Rĩu mũtiona he tũthogithi tũrekĩrwo tũrakinya haha ũguo.
Na kuna amevaa tule tu socks tufupi ambazo sielewi zinavaliangwa za nini, ambazo hata hazipiti mahali kiatu imefika.
Rĩu rĩ, arabu rĩu aramwarĩria Sheng
Kisha anakuongelesha lugha ya Sheng,
akĩrĩa mbigiji na earphones gũkũ ũguo, ainamĩtie kĩande kĩmwe ũguo. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩ njĩre andũ ũyũ nĩ baba kana nĩ mũrũ wa maitũ ũrĩa mũnini, no mũthuri ũyũ nĩ mũkũrũ, ĩtiguo?
na basi unashangaa, niambie watu, huyu ambaye ako hivi ni ndugu yetu yule mdogo, hata kama ni mtu anaonekana ni mzee, ama niseme ni babangu.
Lakini ukimwangalia ni mzee, sio itakusumbua sana.
Hiyo ndio sio dogo kugia muno.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Lakini ukiingia kwa boma usalimie watu hapo, alafu iko mzee hapo wako na kabuti na ile kofia inaitwa boshori ile imekatwa hapa, ndio?
No waingĩra mũciĩ ũgeithie andũ hau,
Kwa sababu ni Julai, amekaa hapo na amewekwa karibu na jiko. Hata kabla ya kuuliza unajua hii ndiye mzee hii boma.
ona ũtorĩtie nĩ ũkũmenya ũyũ nĩwe mzee wa mũciĩ ũyũ.
Kwa sababu gani?
Nĩ tondũ kĩ ĩndĩ ekĩrĩte o ta mzee.
Si amevaa kama mzee. Haleluya.
Mwathani agocwo.
Na Wakristo wavae kama Wakristo.
Na Wakristiano mehumbe ta Kristiano.
Watu wameokoka wavae kama nini? Mtu ameokoka.
Mũndũ mũhonoku ehumbe ta mũndũ mũhonoku.
Kwa sababu Yesu na yeye amevaa hiyo utakatifu.
Nĩ tondũ Jesu nake ehumbĩte ũcio ũthingu.
Bi harusi wake akuwe mtakatifu.
Mũhiki wake no nginya nake akorwo e mũthingu.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Reke ndĩmũhe karũgano kamwe ndĩkie.
Wacha niwape hadithi moja nimalizie.
Na gũkũ gwitũ Nyandarũa rĩ,
Huku kwetu Nyandarua,
ona ngorwo ndikwendaga kũmwĩra gwitũ nĩkũ. Bwana asifiwe.
hata kama siku nataka kuambia kwetu ni wapi.
Kwarĩ ũhiki ndĩ tene ndĩ kĩndũ standard 5.
Kulikuwa harusi ni kitambo nikiwa darasa la 5, na harusi hazikuwa mingi.
Na mohiki matiakoragwo me maingĩ. Tene rĩ, mohiki matiarugagwo mũno.
Wakati wa kitambo harusi hazikuwa zinapikwa sana,
Kwagũragwo mĩgate ĩkahakwo jam,
ni mikate ambayo ilikuwa inanunuliwa alafu inapakwa jam,
na tondũ mũgate ndwakoragwo wĩ mũtinangie, watinangagio na kahiũ,
na kwa sababu mikate iko imekatakatwa ilikuwa inakatwa na kisu.
rĩu gĩakoragwo gĩkĩ block ũguo,
Sasa ilikuwa kubwa, ilikuwa block hivi, inakatwa triangle.
gĩgatinio triangle. Mwena ũrĩa wa triangle rĩ, ũrĩa ũinamĩte ũguo rĩ, ũcio nĩguo wahakagwo jam.
Ile upande ya triangle ile ambayo imeinama hivyo, huo ndio upande ambao ulikuwa inapakwa hiyo jam.
Ona keki itiatinda ikĩrugwo tene, keki cirambirie gũka oro rĩu manaitesi na kũu ũguo. Hĩndĩ ĩyo tene gũtiarĩagwo, kwarugagwo ũhiki warugagwo cai, na andũ makarĩa mũgate mũhake jam kana wa Blue Band.
Hata keki zimeanza kupikwa ma 90s hivi. Hapo kitambo watu walikuwa wanapikiwa chai na hiyo mkate imepakwa Blue Band ama jam.
Rĩu nĩ kwagĩire ũhiki, na tondũ mohiki ti maingĩ, andũ othe nĩ mamenyire kwĩna kĩ, kwĩna ũhiki.
Sasa kukawa na harusi, na maana harusi sio mingi, watu wote walijua kuna harusi, lakini bi harusi alikuwa mjinga.
No mũhiki arĩ mũkĩgu. Ta rũciũ rĩ, gũkĩrehwo rĩu Friday nĩgetha gũtwarwo soda kwao Sunday rĩ, gũtwarwo kwarehagwo soda Friday tondũ ũhiki nĩ wa Saturday.
Ijumaa ndo soda zilikuwa zinaletwa, maana harusi ni ya Jumamosi.
Arĩa marehaga soda kuma kwa mwanake rĩ,
Wale ambao walikuwa wanaleta soda kutoka kwa kijana wakapata kumenyesha.
magĩkora nĩ kurire. Rĩu gacĩra ga gũthiĩ kwa mũirĩtu karĩa gathiĩte direct rĩ,
Kwa hivyo njia ya kwenda kwa msichana ile ambayo inaenda moja kwa moja haingepitiwa, lakini na kila kijiji kuna njia ambayo ilikuwa yaitwa ya kijijini ya kanjo, na hiyo ilikuwa inamwagwa mawe.
gatingĩgereka. No gĩcagi gĩothe rĩ, nĩ kwarĩ njĩra yetagwo ya ruro, ya kanjũ, na ĩyo nĩ yaitagwo mahiga. Makĩona mathiũrũrũkĩre ĩyo,
Wakaona wapitie hiyo, wakapitia hiyo.
rĩu magĩthiũrũrũkĩra ĩyo. Mena kũu ũguo rĩ, cousin ya mwanake rĩ,
Wakiwa huko ndani, yule ambaye ni kazini ya huyo kijana, wakafikia mahali wakasema, tusimameni ile boma, maana tumeenda sana, angalau tujisaidie.
magĩkinya handũ akiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũrũgame mũciĩ ũcio ĩ, tondũ nĩ tũgĩthiĩte mũno ĩ, tũ refresh o hanini. Na makiuma magĩkĩingĩra mũciĩ ũcio.
Na wakashuka wakaingia hiyo boma.
Maingĩra mũciĩ rĩ, tũnyũmba tũrĩa twakaga nja na gũkũ gĩcagi-inĩ rĩ, rĩu twakagwo nyũmba thĩiniĩ, no rĩu rĩ, tene rĩ, twakagwo ta kilomita 1 kuma mũciĩ, ĩtiguo?
Walipoingia hiyo boma, Zile nyumba ambazo tunajenga kama kilomita 1, hata kama kutoka kwa boma, hata kama siku hizi tunajenga ndani ya nyumba,
Zamani ilikuwa kilomita 1 mbali hivyo.
zamani ilikuwa mbali kama kilomita 1.
Usiku lazima mngeenda mkiwa familia mzima alafu mrudi.
Usiku lazima mngeenda mkiwa familia mzima alafu mrudi.
Rĩu rĩ, magĩgĩthiĩ kanyũmba kau,
Sasa wakaenenda kwa hiyo chumba, wakangojeana na nyuma hii boma ndio msichana alikuwa amekuja, ati hii ndio boma ya boyfriend yake, waambiane kwa heri.
rĩu magĩgĩetanĩrĩra. Nakuo gũkũ rĩ, nĩkuo mũirĩtu egũkĩte ĩ, atĩ nĩkuo kwa boyfriend yake ĩ, moke kuganĩra kwa heri. Na waya magĩkinyanĩra kũ?
Na hawa wakafika huko.
Gũkũ. Ũyũ waugĩte marũgame rĩ, cousin ya mwanake rĩ, mathomaga na mũirĩtu wa kũu, rĩu nĩoĩ kwao,
Huyu ambaye alikuwa amesema wasimame, ambaye ni kazini ya yule kijana, walikuwa wanasoma na msichana wa huko, maana wanajuana, na huyu alikuwa amekuja huku.
na nĩkuo ũyũ agũkĩte. Na nĩkĩo ndũkanecirie ngoma nĩ mũrataguo ũkĩhia.
Ndiposa usikawahi fikiria shetani ni rafiki yako ukitenda dhambi.
Rĩrĩa ũkwĩhia mwĩhagia nake,
Wakati unatenda dhambi, mnatenda dhambi pamoja, lakini ikifika kukuaibisha, ukichekelewa, hata yeye huwa anakuchekelea.
no akinya gũgũconorithia ũgĩthekererwo nake agoga gũthekerera. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Rĩu mũirĩtu rĩ, akĩona aya nĩ moka rĩ, nerwo nĩ makinya rĩ, akĩgeria kuma nĩgetha akinye kĩ mbere.
Sasa msichana alipoona hawa wamekuja na alipoambiwa wamefika, akajaribu kutoka ili afike mapema, lakini wakaona wale wataingia.
No rĩrĩ, makĩona arĩa nĩ mekũingĩra. Mwanake ũyũ rĩ, okĩte gũcerera rĩ,
Huyu kijana ambaye alikuja kumtembelea
agĩteng'era kwa gukawe, akĩoya kamũithikiri ka gukawe.
akakimbia kwa babu yake, akachukua baiskeli yake.
Kamũithikiri ka guka gatekĩragwo ũiro ĩ, gathiĩ akamba kahana ũguo ĩ.
Baiskeli ya babu ambayo haikuwa inawekwa ile mafuta ya gari, ilikuwa inatoa hiyo sauti ikienda,
Oil yaku ndio isitoe hiyo sauti.
ili isitoe hiyo sauti.
Rĩu makĩgeria gũteng'era rĩ, nayo ĩno yarĩ ngari ĩrĩa yetagwo Nissan Toyota Stout ĩrĩa andũ maikaraga maroranĩte ũguo,
Kwa hivyo akijaribu kukimbia, nayo hii ilikuwa gari ambayo ilikuwa inaitwa Toyota Stout ambayo watu walikuwa wanaangaliana, ikawapita, na hawa wakafika mapema.
ĩgĩkĩmahĩtũka, na aya magĩkinya mbere. Magĩkinya nake nĩ hĩndĩ mũhiki arakinya.
Na walipofika, naye bi harusi ndio alikuwa anafika,
Mũirĩtu ũyũ wa kũrĩa gũkũ mekũrũgamĩte rĩ,
na yule msichana kwenye alikuwa amesimama,
aigua nĩ kũroka kũnyuo soda, nake oire maĩ agĩthambanga narua, nake akamaguta ma gũkama nĩgetha athiĩ akanyue soda.
naye msichana wa kule ambako huyu alikuwa ameenda, naye alioga haraka alipojua kuna watu wanakuja ili aende anywe soda.
Magĩkinya rĩ, nĩ nake mũhiki arageria gũcinikithio na hau.
Walipowasili, naye bi harusi anajaribu kuingizwa pale nyuma.
Ũyũ akĩũria atĩrĩrĩ, kaĩ kwanyu karĩ gũkũ?
Huyu akauliza, kwani kwenu ni huku?
Aya rĩu rĩ, makĩrorana, nake Ũngĩ akĩmũmenya akĩmũria, we ĩtue mũhiki?
Wakaangaliana. Na mwingine akamwangalia akamuuliza, na si wewe ndiye bi harusi?
Nake ũngĩ akiuga, ĩ nduma nyũmba ya mwanake ũngĩ na hau ũguo, akĩremwo ũrĩa ekuuga.
Na mwingine akauliza, na si umetoka boma ya kijana fulani upande ule? Na yeye akashindwa ajibu nini.
Rĩu tũrũgano tũheanagwo atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũyũ wa kũrĩa mũhiki acerete rĩ,
Sasa hadithi huwa wanasema msichana wa kule, msichana bi harusi alikuwa ametembea,
augaga atĩrĩrĩ, augire atĩrĩrĩ, atĩ ona nĩ ngũmarugĩire gaturungi na marĩa mũkimo ũrĩa wĩtagwo mũkurugucu.
alisema
Nĩ mwaririkana mũkurugucu ũrĩa warĩ gĩtheri na gĩa thabai? Ĩĩ, nĩwe wamarugĩire akĩmatware tondũ gwĩkamagwo rũcinĩ na hwainĩ.
ya kwamba
Kwetu kuna watu wanakamua asubuhi na jioni, so mchana hakuna maziwa, so walitengenezewa chai ya turungi, sababu alikuwa inaitwa strong tea, si ndio? Alafu akawatengenezea, kuna chakula ingine inaitwa mkurugushu, hiyo inakuwa githeri imewekwa ile, mnajua inaitwa dhafai, sijui inaitwaje na Kiswahili, lakini na Kiingereza inaitwa stinging nettle. Ni mboga tu inakuwaga huku, ile majani inachomaga watu. Bwana asifiwe. Hiyo ndio msichana alikula. Sasa watu wakawa wanaulizana kwa sababu harusi haikufanyika.
nĩ tondũ andũ moranagia, nĩ tondũ ũhiki ũyũ ndwĩkĩkire.
Ukaigua andũ makĩũrania atĩrĩrĩ, ya atĩrĩrĩ, ũkwaga gũkaharĩrĩrio hiki na ũkomborerwo mbathi, he mbathi gwitũ ĩtagwo gũthera coach, ũkomborerwo gũthera coach na ũrugĩrwo mũcere na ũreherwo soda, nawe wamue ũthiĩ ũkarĩa mũkurugucu na turungi na ũkuo na kabuithikiri ka guka.
Unasikia watu wakiulizana,
Siwaambie hivyo na Kiswahili ama niseme mimi? Okay, nauliza hivi, watu walikuwa naulizana, yani wewe utengenezewe, ukombolewe basi ya harusi ya kukupeleka harusi, alafu utengenezewe mchele na soda na keki na kadhalika, alafu wewe uamue uende ukakue kule hiyo chakula ya mkurugushu na turungi na ubebwe na baiskeli ya guka. Hivyo ndivyo watu walikuwa naulizana, kwa sababu huyu alichagua harusi yake badala hiyo harusi ya heshima akachagua ingine. Bwana asifiwe. Sasa sikizeni, kama wewe ni bi harusi wa Bwana Yesu wetu Yesu Kristo,
koguo angĩkorwo we wĩ mũhiki wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ikara wega na ũthingu.
kaa vizuri na utakatifu. Haleluya.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Siku itafika utaingia hiyo harusi na utaheshimiwa dunia mzima.
Mũthenya nĩ ũgakinya ũkaingĩra ũhiki-inĩ ũcio na ũgatĩithio thĩ yothe.
Lakini kataa, utaibishwa siku hiyo.
No rega
Na niwaambie hivi, ni lazima bi harusi akae kama bwana harusi.
ũkaiguithio thoni mũthenya ũcio. Na no nginya mũhiki aikare ahanene na mũhikania.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Sasa wapendwa, wewe ukijipima unakaa kama bwana harusi mwenye anakuja kukuoa?
Rĩu endwa rĩ, we wethima rĩ, nĩ ũhanene na mũhikania ũrĩa ũroka gũkũhikia?
Hilo ndilo swali ningependa niwaachie.
Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ingĩenda kũmũtigĩra.
Na tusimame wapendwa.
Rekei tũrũgame endwa Mwathani, nĩ tũrũgamei thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Tusimame na miguu yetu kwa jina la Yesu. Tusimame zote kwa jina la Yesu.
Tũrũgamei ithuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
So ningependa uchukue nafasi hii leo, umejiangalia, unajijua.
No nyende woe kanya gaka ũmũthĩ, nĩ werora, nĩ wĩyũĩ, hihi rĩ, ciĩko ciaku rĩ cia ũthingu rĩ,
Je, matendo yako ya uhaki yanatosha kufunika mwili wako vizuri?
nĩ maiganĩte kũhumbĩra njaga yaku wega,
Ukae kama bwana harusi mwenye anakuja kukuchukua.
ũikare ũhanene na mũhikania ũrĩa ũroka gũkuoya?
Jambo mzuri ni hili, vyenye uliingia hiyo wachana naye.
Ũndũ mwega nĩ ũyũ, ũrĩa wĩingĩrire, tigana na ũhoro ũcio.
Neema iko ya kukubadilisha utoke ukiwa mtu mpya.
Wega wa Ngai nĩ wĩkuo nĩgetha gũcenjia ume wĩ mũndũ mwerũ.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Sasa ninakuomba mahali huko, fungua mdomo wako na moyo wako, ongea na Bwana Yesu.
Rĩu ndĩrakũhoya o harĩa ũrĩ, ũhingũra kanua gaku na ngoro yaku, aria na Mwathani Jesu.
Yeye ndiye bwana harusi.
We nĩwe mũhikania.
Neno limetuambia vile yeye anakaa, vyenye anavaa na vyenye anatutarajia.
Kiugo nĩ gĩatwĩra ũrĩa we ahana, ũrĩa ehumbĩte na ũrĩa twetereire.
Ukiona haujafikia hicho kiwango,
Wona we ndũkinyĩte gĩthimi kĩu rĩ, ũmwĩre akuohere ũmũthĩ, agũtherie na thakame yake,
mwambie akusamehe leo, akuoshe na damu yake, na akufanye bwana bi harusi mwenye anatarajia.
na agũtue mũhiki ũrĩa we etereire.
Tarumbeta yaweza pigwa dakika yoyote, na kama hauko tayari kweli utawachwa.
Karumbeta no kahũrwo ndagĩka o yothe, na angĩkorwo ndwĩharĩrĩirie, o ma nĩ atĩ nĩ ũgatigwo.
Hatujui siku, hatujui saa.
Tũtiũĩ mũthenya, tũtiũĩ thaa.
Yaweza kuwa ni leo, yaweza kuwa ni kesho, siku 10 zijazo, mwaka mmoja.
No akorwo nĩ ũmũthĩ, no akorwo nĩ rũciũ, thikũ 10 cigũka, mwaka ũmwe,
Lakini muda ikifika hiyo, ukuwe tayari.
no ihinda rĩu rĩakinya ũkorwo wĩharĩrĩirie.
Sasa nakuomba, chukua hii muda uongee tu na Yesu.
Rĩu ndakũhoya, oya kahinda gaka warie na Mwathani Jesu.
Yeye ndiye ako na Na mamlaka ya kuandika jina lako kwenye kitabu cha uzima, na ako pia na mamlaka ya kulitoa hilo jina.
We nĩwe wĩna hinya wa kwandĩka rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa muoyo, na arĩ ona hinya Wa kweheria rĩtwa rĩu.
Sasa ongea naye leo, umwambie akusamehe, naye ni mwaminifu.
Rĩu aria nake ũmũthĩ, mwĩre akuohere, nake nĩ mwagĩrĩru.
Fungua tu moyo wako na ile lugha unaongeaga, nasikia lugha zote.
Hingũra ngoro yaku, nĩ aiguaga ruga ciothe.
Mwambie akusamehe leo, kwa sababu neema yake inatosha hata leo.
Mwĩre akuohere ũmũthĩ, nĩ tondũ wega wake nĩ ũkũiganĩte nawe.
So mwambie akusamehe leo, akufanye bi harusi wake, na utaona akikubadilisha, akikukaribisha katika ufalme wa mbinguni katika jina la Yesu.
Mwĩre akuohere ũmũthĩ, agũtue mũhiki wake, na nĩ ũkuona agĩgũcenjia, agĩkũnyita ũgeni ũthamaki-inĩ wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
So chukua dakika moja muongeleshe kwa jina la Yesu.
Oya ndagĩka ĩmwe mwarĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Nisamehe, nisamehe, nisamehe Mungu wa rehema, nisamehe, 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 nisamehe Mungu wa rehema, nisamehe, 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 nisamehe Mungu wa rehema.
Baba wetu wa mbinguni, tunaomba msamaha Jehova, tunapoangalia kama kanisa lako vyenye tumejibeba mbele zako. Tusamehe kwa sababu dhambi zetu ni nyingi. Dhambi zangu kama mtu binafsi zimekuwa nyingi, zimenitangulia Jehova, na nimekuwa kuaibika. Sasa naomba ukaweza kunivalisha, kunibariki na hilo vazi la biharusi wako. Baba, ninaomba kuanzia leo matendo yangu ambayo yalikuwa machache madogo, ambayo haigefunika uchi wangu, ambayo yaliniwacha nikaweza kuaibika, Baba ukanibadilisha nikawa kiumbe kipya. Ni asanti Baba unapotujalia leo kama kanisa. Naomba Jehova msamaha wako kwa sababu wewe ni Mungu wetu, katika jina la Yesu. Tuinue mikono yetu juu. Tuinue mikono yetu juu pamoja. Tuseme pamoja, Bwana Yesu, mchana wa leo nimetubu dhambi zangu. Ninaomba unisamehe, unioshe kwa damu uliomwaga pale msalabani. Naomba leo unifanye kiumbe kipya. Uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima na uliondoe jina langu kwenye kitabu cha mauti. Naomba leo unijaze Roho wako, anifunza utakatifu na njia ya mbinguni. Na ni katika jina la Yesu leo nimeokoka. Amen. Tupigie Bwana makofi. So kama umerudia hilo ombi, usirudi kwa dhambi.
Angĩkorwo nĩ wacokera ihoya rĩu, ndũgacoke mehia-inĩ.
Uende ubadilike, ukae na utakatifu.
Ũthiĩ ũcenjie na ũikare na ũthingu.
Wachana na dunia.
Ũtigane na thĩ.
Dunia ni mbaya na imejaa aibu
Thĩ nĩ njũru na ĩiyũirwo nĩ thoni Na nĩ ĩgathũkangio.
na itaharibiwa. Ndio tumalize hicho kipindi tuingie kingine.
Nĩgetha tũrĩkĩrie gĩbindi kĩu tũingĩre kĩngĩ.
Ningependa kuuliza kama kuna ukiwa uko na mahitaji ungependa tuyaashirishe mbele za Bwana,
No nyende kũria hihi wĩna mabataro ũngĩenda tũneane mbere ya Mwathani, no ũke haha mbere nĩgetha tũhoe hamwe.
unaweza kuja hapa mbele, tutaomba pamoja. So kama uko na mahitaji, njoo hapa mbele ndio tukaweza kuomba pamoja kwa jina la Yesu.
Angĩkorwo wĩna mabataro ũka haha mbere nĩgetha tũhoe hamwe.
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, na kuamini Bwana. Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, na kuamini Bwana.
Soka sokeni tu, kujeni tu mbele kabisa.
Unajibu,
Unajibu maombi, unajibu maombi,
unajibu, unajibu,
Kuna nafasi pande hii.
unajibu maombi, na kuamini Bwana.
unajibu,
Unajibu
Kama uko na hitaji lolote ungependa tuliwasilishe mbele za Bwana,
Angĩkorwo wĩna ibataro ũrenda tũneane mbere ya Mwathani,
unajibu,
njoo tutaliwasilisha mbele za Bwana.
ũka nĩgetha tũneane mbere ya Mwathani.
Na yeye ni Mungu mwaminifu,
Nake nĩ mwĩhokeku, nĩ acokagia mahoya,
anajibu maombi. Atakujalia, atakujalia.
nĩ egũkũririkana, we nĩonaga mothe.
Yeye anaona yote.
maombi,
unajibu,
unajibu maombi,
unajibu,
unajibu maombi, na kuamini
Naweza fungua moyo wako ukanena na Bwana, mwambie yale yote yako ndani ya moyo wako, mwambie mahitaji yako yote.
unajibu,
Nena na yeye, yeye ni mwaminifu.
unajibu,
Kaweza kufungua moyo wako mbele zake.
unajibu.
Mtajie yale unaona yanakusumbua, yale yamekuwa mazito kwa maisha yako. Nena naye ukaweza kumwambia, kwa uaminifu wake atakujalia.
Wewe unajibu, unajibu,
So ongea na yeye wakati huu. Yeye ni Mungu mwaminifu, anaona yote, anaona hata kule kumefichika. Hakuna kilicho kigumu mbele zake, kuna kitu haoni, anaona yote.
unajibu,
unajibu maombi, na kuamini Bwana.
unajibu, unajibu,
Unajibu maombi, unajibu maombi,
unajibu,
unajibu maombi, na kuamini Bwana.
unajibu,
Unajibu maombi,
unajibu,
unajibu maombi, unajibu maombi,
unajibu maombi.
na kuamini Bwana.
Amini Bwana.
Tuamini pamoja, tuombe.
Rekei twĩtĩkie hamwe tũhoe.
Tufunge macho yetu tuombe. Na tuombe. Baba wa mbinguni, ninakabidhi mahitaji hawa wapendwa mbele zako.
Ithe wa matu-inĩ, ndaheana mabataro ma endwa aya mbere yaku.
Wamekuja kusimama mbele zako
Nĩmokĩte kũrũgama mbere yaku magereire maũndũ maritũ, maũndũ ma kũmakania, kũndũ kũritũ gwa kũmaturia,
wakiwa wamepitia hali ngumu, hali za changamoto, hali za kuwaumiza, hali za kuwashusha moyo, hali za aibu, na wamekuja leo mbele zako, wamesimama mbele zako kwenye madhabahu yako, na wafunika kwa damu ya Yesu.
maũndũ ma kũmoraga ngoro, maũndũ ma thoni, na nĩ moka ũmũthĩ mbere yaku, marũgama mbere yaku kĩgongona-inĩ gĩaku. Ndamahumbĩra na thakame ya Jesu.
Naomba Jehova, vile wamefungua mioyo yao, wakaleta kilio chao mbele zako
Ndahoya Mwathani, o ta ũrĩa mahingũra ngoro ciao, marehe kĩrĩro kĩao mbere yaku, na maithori mao mbere yaku, na gũturwo kwao mbere yaku.
na machozi yao mbele zako na kuugua kwao mbele zako. Jehova kaweza kuwatazama na kuchukua haja za mioyo yao na kubadilisha hali zao kutoka kwa wimbo wa huzuni, wimbo wa machozi, wimbo wa kusononeka, mpaka wimbo wa ushuhuda, kwa utukufu wa jina lako.
Jehova ũmacũthĩrĩrie na kuoya mabataro ma ngoro ciao na Gũcenjie maũndũ mao kuma rwĩmbo rwa maithori, rwĩmbo rwa maithori, rwĩmbo rwa kũgiĩka, gũthiĩ rwĩmbo rwa wĩira nĩ ũndũ wa riri wa rĩtwa rĩaku.
Wale ni wagonjwa waponye, wale wameteseka kwa hali mbalimbali wasaidie Jehova,
Arĩa nĩ arwaru mahonie, arĩa mathĩnĩkĩte thĩinĩ wa maũndũ matiganĩte ũmateithie Jehova,
wape suluhisho ya tabu zao katika jina la Yesu.
ũmahe icokio rĩa mathĩna mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Natangaza damu kuu ya Yesu Kristo
Ndatangatha thakame ya hinya mũno ya Jesu Kristo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao.
juu ya maisha yao. Baba, ndio ukaweza kuwajalia na kuwatimizia haja zao na kuwabadilishia haja hali gumu zao,
Ithe witũ, nĩgetha ũmaiguĩre tha na kũmacokeria mabataro mao na gũcenjia maũndũ mao maritũ nĩgetha makũmenye makĩria na matwarane nawe thĩinĩ wa rĩtwa inene rĩa Jesu, Mwathani na mũhonokia witũ, twahoya na twetĩkia, ameni.
wakujue zaidi na kutembea nawe katika jina kuu la Yesu, huyo Bwana na mkombozi wetu. Tumeomba na tumeamini, amen. Asante sana, Bwana wabariki.
Thengiũ mũno, Mwathani amũrathime.
Ni vyema amesikia kilio chenu
Nĩaiguĩte kĩrĩro kĩanyu
na haja za mioyo yenu,
na mabataro ma ngoro cianyu, nĩekũmũririkana, nĩekũmũhingĩria
atawajalia, atawatimizia kwa utukufu wa jina lake.
nĩ ũndũ wa riri wa rĩtwa rĩake.
Kuwa.